Asia,
Asia ama Asia, Marekani, hizo bara mbili.
American, both two continents. Hallelujah.
Haleluya.
Africa, our East Africa.
Afrika, Afrika Mashariki,
So we believe that we will invite you
tunaamini kwamba tunakualika
in this international
katika hii kongamano ya kimataifa
missionary
ya kiutume.
apostolic church. Yes, the mission, the term mission, it's send or be sent
Mishoni ni kutuma ama kutumwa
in Latin.
katika Latini,
But also in Greek, apostle, send or be sent.
pia kwa Uyunani ni kutuma ama kutumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
With whom? With the Messiah.
Na nani? Masihi.
I used to tell my brother Muslims,
Nilikuwa nawaambia ndugu zangu Waislamu,
Jesus is not an apostle.
Yesu si mtume,
Jesus is not a prophet.
Yesu si nabii,
Jesus is not a priest.
Yesu si kuhani,
Jesus is not a teacher.
Yesu si mwalimu,
Jesus is not an evangelist.
Yesu si mwinjilisti.
He is a Messiah,
Yeye ni Masihi
the raiser of the fivefold ministry.
aliyeinua karama zile tano.
In the Old Testament, he raised three ministries: prophet, priest,
Katika Agano la Kale aliinua karama tatu: manabii, makuhani na walimu.
and teachers. That's why when you read your Bible in the book of Luke,
Ndio maana ukisoma Biblia yako katika Luka
chapter 6 from verse 12,
mlango wa 6 kuanzia mstari wa
the Bible reads like this.
Biblia inasema hivi: na akaenda mlimani,
And he went to the mountain, and he was there 24 plus 6 hours.
alikuwa pale masaa 24 akaongezea 6.
He was praying for Holy Spirit, he may guide him.
Alikuwa naomba na Roho Mtakatifu akamwelekeza.
Among almost there were this number, at that time there were 3,000 disciples.
Kati ya wale wanafunzi wakati huo walikuwa wanafunzi 3,000.
Because the first time he fed 7,000 men.
Kwa maana mara ya kwanza aliwalisha watu 7,000,
And the second, he fed 5,000 men.
na mara ya pili akawalisha wanaume 5,000,
And the third, he fed 3,000 men.
ya nne akawalisha wanafunzi 3,000.
Among 3,000 men, the faithful disciple, Jesus, he went to the mountain to seek the faith of the Holy Spirit.
Kati ya wanaume 3,000, wanafunzi wale wa kwanza, Yesu akaenda mlimani kutafuta imani, kutafuta uso wa Roho Mtakatifu.
Because Holy Spirit, he is the one who chooses, who anoints and delegates fivefold ministry.
Kwa maana Roho Mtakatifu yeye ndiye anachagua, anayepaka na kuweka wakfu karama tano.
And remember, in the Old Testament, we have only three ministries.
Nakumbuka katika Agano la Kale tuna karama tatu tu.
In the same book of Luke chapter 6, from verse 12 to 13,
Katika kitabu hicho cha Luka 6 kuanzia mstari wa 10 inasema baada ya chakula cha mchana,
he said in the lunch time, after his prayer,
baada ya wakati wake wa maombi, masaa 24
24, ukijumulisha masaa sita.
plus another 6 hours.
Hallelujah.
Haleluya.
He picked among his disciples, among 3,000 men, not women,
Akachagua kati ya wanafunzi wake, kati ya watu 3,000 wanaume, si wanawake,
12, and he called them apostles.
12, na akawaita mitume.
Hey, you understand?
Mnaelewa?
Do you understand?
Mnaelewa?
We see in the New Testament Christ Jesus as the Messiah.
Tunaona kwa Agano Jipya Yesu Kristo kama Masihi,
The first time he ordained only apostle.
mara ya kwanza anaweka wakfu mitume peke yao.
And then when you read the book of Luke chapter 10 from verse 1,
Alafu ukisoma kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa kwanza,
in Greek, there is misinterpretations.
katika Uyunani kuna kuto ama kuna kufafanuliwa vibaya.
There is a lot of errors in that scriptures.
Kuna makosa mengi katika andiko hilo.
In Kiswahili and Hebrew say this.
Kwa Ibrania inasema hivi: na tena akachagua kati ya wale wanaume 3,000
And again, he selected among the 3,000 men 70 evangelists.
wainjilisti 70,
And he sent them two, two.
na akawatuma wawili kwa wawili.
But apostle, one.
Lakini mitume mmoja
He can change the city.
anaweza badili jiji.
Evangelist, they have to work two, two.
Wainjilisti wanafaa kutembea wawili wawili.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. The place where apostle they should fail to go,
Mahali ambapo mitume walishindwa kwenda,
the place
Tofautisha.
It's not easy to differentiate between apostle and evangelist.
Si rahisi kutofautisha kati ya mitume na wainjilisti.
It's very tough.
Ni ngumu sana,
Because also evangelistic,
kwa sababu pia wainjilisti
if they have apostolic mandate,
ikiwa wana karama ya kiutume
they can lay off the foundations of the church.
wanaweza kuweka misingi ya kanisa, wanaweza lijenga kanisa, lakini uwezo sio kama wa mitume.
They can build the church. But the capacity is not like apostles. I want to challenge you today.
Nataka kukutia changamoto.
We are breaking the ground.
Sasa tunavunja,
We are breaking the ground. Transformation.
tunaleta mageuzi.
Transformation. There is no transformation in the city, in the village, in the county, in the nation, in the continent, without these two ministries in the New Testament, apostle and evangelist.
Hakuna mageuzi kwenye jiji, kwenye kijiji, kwenye nchi, kwenye taifa, katika bara, bila hizi huduma mbili katika Agano Jipya, mitume na wainjilisti,
Because the apostle are the number one, the layer of the foundations
kwa sababu mitume ndio wa kwanza wanaoweka misingi ya kanisa Yesu, na vile vile
of the church of Christ. And also, they are good builder
ni wajenzi wazuri
in the church of Christ Jesus.
kwa kanisa la Yesu Kristo.
If we be careful, the First Corinthians chapter 3 from verse 10.
Ukisoma kwa makini Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10,
Maybe you can read from me in Swahili.
na nitasoma kwa Kiswahili, utaelewa ninachozungumzia.
You will understand what I'm talking. I need to revive you.
Nataka kuvuvia.
There is no revival in any place without apostles first and second evangelist.
Hakuna uvuvio mahali popote bila mitume kwanza na pili wainjilisti.
No revival, no salvation.
Hakuna uvuvio, hakuna wokovu.
You know why today we have a very weak church?
Unajua kwa nini leo tuna kanisa lisilo na nguvu?
Because one of the work of the apostles,
Kwa sababu mojawapo ya kazi ya mitume
not only to lay the foundations of church,
sio tu kuweka misingi ya makanisa, bali mojawapo ya kazi pia ni kujenga kanisa la Yesu
but one of their work also is to build the church of Christ through pure
kupitia safi, mafundisho safi.
doctrines. You understand?
Unaelewa?
So sometimes maybe somebody call me, I'm apostle. I'm listening what he preached.
Wakati mwingine mtu ananiita mimi mchungaji.
We have a different utterance.
Tuna matamshi.
Pastor, they have different utterance.
Wachungaji wana matamshi tofauti.
Evangelists, they have different utterance.
Wainjilisti wana matamshi tofauti.
Teacher, they have different utterance.
Walimu wana matamshi tofauti.
Prophet, they have different utterance.
Manabii wana matamshi tofauti.
But the apostles, they have authority in their tongue.
Lakini mitume wana mamlaka katika ulimi.
When they speak, they speak with authority.
Wanaponena wananena na mamlaka.
They have ability to approve the word of God through signs and wonder.
Wana uwezo wa neno la Mungu kupitia ishara na miujiza.
Not signs and wonder.
Ishara na miujiza. Ishara na maajabu.
Miracle are for all the believers.
Miujiza ni kwa waumini wote.
But signs and wonder, these are high level.
Lakini ishara na maajabu hii ni ya kiwango cha juu.
Remember, even Moses, he wasn't be a prophet.
Kumbuka hata Musa alikuwa ni nabii.
He wasn't be a prophet.
Alikuwa nabii.
He wasn't.
Hakuwa nabii.
That's why God said, you shall be God to your brother Aaron, because you shall speak and he shall speak on your behalf.
Ndio maana Mungu anasema utakuwa Mungu kwa ndugu yako Haruni, kwa sababu utanena na atanena kwa niaba yako.
This is apostolic.
Hii ni ya kiutume.
And he said in the book of Exodus, chapter 7, he said, your brother, he shall be prophet to you, and you shall be apostle to him.
Na akasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 7, akasema ndugu atakuwa nabii kwako na utakuwa mtume kwake.
The Greek translation, they say, shall be God. No, you shall be prophet.
Nakala ya Kiyunani inasema atakuwa nabii kwako na utakuwa mtume,
He shall be prophet to you, and you shall be apostle. Because the work of the apostle also
kwa sababu kazi ya mtume pia
is to deliver pure gospel,
ni kuleta injili safi,
pure revelations
ufunuo safi
in the heart of the prophet.
katika moyo wa nabii,
Because for our meaning, prophet are speaking on the behalf of the apostle.
kwa sababu manabii wanazungumza kwa niaba ya mitume.
They are there to approve what apostles read,
Wako pale kuidhinisha kile mitume wameinua,
what the apostle build.
kile mitume wamejenga.
Are you here?
Unasikia?
Sasa leo tuna, let me speak in Kiswahili. Leo tuna mitume mang'aa, manabii mang'aa.
People, they have title of apostles, they have title of prophets, but what they're speaking, what they're doing, contrary to their titles
Watu walio na majina ya mitume na manabii, lakini wanachozungumza na kufanya ni tofauti na hiyo kazi
or their titles.
au majina waliojipa.
Hallelujah.
Haleluya.
Wangapi tunaelewana? You understand me?
Unanielewa?
We are here to bring transformation.
Tuko hapa kuleta mageuzi.
Our theme of this conference,
Mada ya kongamano hili,
our theme of this conference is a transformation conference.
mada ya kongamano hili ni kongamano la mageuzi.
Transformation conference.
Kongamano la mageuzi.
And where there is apostles, transformation taking place, revival taking place, healing taking place, both spiritual, physical, politically, socially.
Na mahali kuna mitume, mageuzi yanatokea, uvuvio unatokea, uponyaji unatokea, ya kiroho, ya kawaida na hata kisiasa.
You know, when apostle step in the land,
Kikawaida, wakati mtume anaingia kwenye nchi,
heaven is being opened and the grace of a shower in the city, and the land is being cultivated.
mbingu inafunguliwa na neema inaingia kwenye jiji na nchi inaanza kupaliliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And even the territorial spirit
Na hata maroho ya kieneo yanatingisika
is being shaken and run away from their presence.
na yanakimbia kutoka kwa uwepo wao.
Remember in the book of Acts chapter 5, when these people saw Apostle Paul and Apostle Barnabas, they say the people who turned the world upside down with the gospel of the Messiah.
Kumbuka katika kitabu ya Matendo 5, hao watu walipomwona mtume Paulo na wakamwona mtume Barnaba, wakasema watu waliogeuza dunia chini kwa injili ya Masihi.
In Hebrew, you say a Mashiach,
Kwa Ibrania inasema Amashia,
the owner of the fivefold ministry, who owned the fivefold ministry to work proper.
mwenye karama zile tano. Kuna karama tano zifanye kazi vizuri.
They have come even here to turn our world upside down to their Messiah.
Wamekuja hata hapa kugeuza ulimwengu wetu juu chini kwa Masihi wao.
Listen to me, apostles.
Sikie mitume, amkeni popote mlipo, nisikizeni manabii, nisikizeni wainjilisti, msijidharau.
Awake wherever you are. Listen to me, prophets. Listen to me, evangelists. Don't look down yourself. You know, apostles are few.
Japokuwa mitume ni wachache, mitume walikuwa 12, lakini wainjilisti walikuwa 70.
Apostles, they were only 12. But evangelists, they were only 70. Evangelists, they can be many.
Wainjilisti wanakuwa wengi.
Yes, pastor, they can be many.
Kweli wachungaji wanaweza kuwa wengi, walimu wanaweza kuwa wengi, ni kweli, lakini mitume ni wachache sana.
Teacher can be many. Yes, but apostles, they are very few. Because they are few, but also they have ability to turn the nation, to turn even our presidents, to turn even opposition leaders upside down.
Kwa sababu ni wachache, lakini wana uwezo wa kugeuza mataifa, wa kugeuza marais, kugeuza hata wapinzani juu chini.
Because of the work of the apostle is to change mind of the king, to change mind of the king.
Kwa sababu kazi ya mitume ni kugeuza nia ya mfalme, kugeuza mawazo ya mfalme.
If there is a king in the city and is close to the apostle and his mind doesn't change, the person who is close, who entitled himself is apostle, is not an apostle.
Ikiwa kuna mfalme kwenye jiji na yuko karibu na mtume na mawazo yake hayageuzi, mtu ambaye yuko karibu, ambaye amejipa taji ya mtume, si mtume.
Because the work of the apostle also is to change the mind of the king, to change the mind of the government, to change the mind, to change the mind.
Kwa sababu kazi ya mitume ni kugeuza nia ya mfalme, kugeuza mawazo ya serikali, kugeuza mawazo, kugeuza mawazo.
Remember Apostle Peter, when he couldn't receive the apostolic mantle, oh, he renounced and he rejected Christ twice
Kumbuka mtume Petero alipopokea taji ya kitume, ijapokuwa alimkana Yesu mara mbili
before receiving the apostolic mantle.
kabla ya kupokea taji ya kiutume,
But after receiving the apostolic mantle, he stand before the court, the high court of Israel, the high court of the Rome, and he said, we should obey you, O God.
baada ya kupokea hiyo taji akasimama mbele ya koti ya Israeli, mbele ya koti ya Warumi, na akasema, je, tutawatii ama Mungu?
We should listen to you, O God.
Tuwasikizeni ama Mungu?
We shall never cease to preach the gospel of the resurrection.
Hatutawahi koma kuhubiri injili ya ufufuo, hatutakoma kuhubiri injili ya uponyaji, hatutakoma kuhubiri kwamba Yesu sio tu Masihi, yeye ni Mungu wa kweli, amekuja kwa mfano wa mwanadamu kutufundisha jinsi ya kujitiisha.
We shall never cease to preach the gospel of healing. We shall never cease to preach that Jesus is not only the Messiah King, he is a real God. He came in the form of human to teach us how to submit. He came in the form of sonship to teach us how to submit as a son to him, because he set an example to us.
Alikuja kwa mfano wa mwana kutufundisha jinsi ya kutiisha, kuwa mwana kwake, kwa sababu amefanya mfano kwetu sisi.
That's why he took the form of sonship to teach us how to submit to him.
Ndio maana akachukua mfano wa mwana kutufundisha jinsi ya kujitiisha kwake.
He is not You are an apostle. Really? This hot, you are an apostle. And I'm going to anoint you. This week. It's not easy to interpret for the apostles. I'm telling you, interpretation is not a matter of language or English
Kutafsiri si mambo ya lugha ama Kiingereza au masomo, ni karama ama kipawa na upako.
or education. The gifts and the anointing. May God bless you.
Mungu akubariki.
How many are blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
We are trying to break the ground, brother.
Tunajaribu kuvunja vunja wapendwa.
We are trying to help people to know what we are going to do from tomorrow here.
Tunajaribu kusaidia watu kuelewa nini tutafanya kuanzia kesho.
My brother
Ndugu yangu Victor, kesho kuja mapema sana.
Victor, tomorrow, come very early. Don't come alone. Don't come alone.
Usikuje peke yako.
Invite others.
Waalike wengine.
Invite us.
Alika, tualike.
Like a mother-in-law of Peter.
Kama mama mkwe wa Petero
When he received the message and received healing, he speak to Jesus, my Messiah, please
alipopokea ujumbe, akapokea uponyaji, akanena na Yesu, Masihi wangu, tafadhali
eat your food.
kula chakula chako, uningoje.
Wait for me. There are so many people in this city.
Kuna watu wengi sana kwenye jiji hili, nataka pia uwaponye.
I want you also to heal them. Not to heal them physical.
Si kuwaponya tu kiasili, si kiasili tu, bila pia kiroho.
Not only physical, also spiritual. So be like a Peter mother-in-law.
Kuwa kama mama mkwe wa Petero.
Hallelujah.
Haleluya.
How many are blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
How many are blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
How many are blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
I want to challenge.
Nataka kukutia changamoto.
Read the book of 1 Corinthians chapter 3 from verse 10.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 10.
Today we are breaking ground.
Leo tunavunja vunja.
Yeah. Tomorrow we are start fresh.
Kesho tunaanza upya.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, transformation starts from the fivefold ministry.
Unajua mageuzi inaanzia karama 5.
Amen.
Amina.
If apostles,
Ikiwa mitume,
prophets, evangelists,
manabii, wainjilisti,
pastor, and teacher
wachungaji na walimu,
wameshindwa kupokea mabadiliko ya Bwana. Continue in English.
if they shall not receive the transformation of God,
Kanisa haliwezi kuwa transformed.
the church shall not be transformed.
Taifa haliwezi kuwa transformed.
The nation cannot be transformed.
Family haiwezi kuwa transformed.
Familia hazitabadilika.
County will never be transformed.
Kaunti hazitageuzwa.
We came here not to see Lake Victory,
Tulikuja hapa sio kuona
Lake Victoria,
ziwa Victoria,
not to eat omena and that big fish.
sio kula omena na samaki yule mkubwa.
We came here to bring the message of Jesus Christ, the Messiah,
Tulikuja hapa kuleta ujumbe wa Yesu Kristo Masihi
and to bring transformation, not only to the member,
na kuleta mageuzi, sio tu kwa washiriki, lakini kwanza kwa mitume wetu wapendwa, manabii wetu wapendwa, wainjilisti wetu wapendwa, wachungaji wetu wapendwa
but first to our beloved apostles, our beloved prophet, our beloved evangelist, our beloved pastors, and our beloved teachers.
na walimu wetu wapendwa.
Because the Bible says this, iron sharpen the iron.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, chuma hunoa chuma.
I repeat, iron sharpen the iron.
Narudia, chuma hunoa chuma.
You cannot use stone to sharpen iron.
Huwezi tumia jiwe kunoa chuma.
Maybe if there is the same mineral of the iron in that stone,
Labda ikiwa kuna asilimia sawa ya chuma katika hilo jiwe,
it can sharpen.
inaweza noa.
But apart from that, stone cannot sharpen iron.
Lakini kando na hiyo, jiwe haliwezi noa chuma,
But iron sharpen iron.
bali chuma hunoa chuma.
Read for me there, and then I'm going to pray together.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 inasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi,
Yeah. Uh-huh. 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 Mm-hmm. Naliweka msingi, eh?
na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Mm-hmm. Kila mtu. Anasema kwa kadiri ya neema ya Mungu. In English, okay.
He's saying that according to the grace of God,
Kama mjenzi mwenye hekima,
like a wise builder,
nimeweka msingi Wa kanisa la Kristo,
Have laid the foundation of the church of Christ,
lakini wengine
but others,
fourfold ministry:
karama nne:
prophet,
manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu.
evangelist, pastors and teachers. Maana yake nini?
What is the meaning of that?
Kwamba manabii hawawezi jenga jengo
That prophets cannot build a building
pasipo mtume kwanza kuweka msingi.
without the apostle first laying the foundation.
Na uimara wa jengo
And the stability of a building
unategemea msingi, na msingi unategemea aina za material ambazo zimejengea ule msingi.
depends on the foundation. And the foundation depends on the types of materials used to build the foundation.
Ndio maana si kila mjenzi
That's why not every builder, their building is strong.
jengo lake ni imara. Unajua hata majengo marefu
There are even skyscrapers.
jinsi yanavyoenda juu
According to how tall they are,
na ndivyo foundation inaenda chini sawa na vile juu.
determines the depth of the foundation as it goes high.
Kwa urefu wa jengo unategemea urefu wa msingi,
According to the height of a building, determines the depth of the foundation.
lakini sio msingi peke yake, lakini pia malighafi,
But it's not about the foundation only, but also the resources, the materials
material, malighafi ambazo zimetumika kujenga.
that are used in building.
Ndio maana Paulo ametoa warning kama first ministry in the New Testament
That is why Paul gives a warning. Like a first ministry katika Agano Jipya.
ilikuwa, it was ordained with Messiah himself
Masihi mwenyewe aliweka wakfu
kwamba nimeweka msingi
that I've laid a foundation,
lakini mwingine anajenga juu yake.
but another person builds on it.
Lakini akatoa tahadhari akasema, angalia wewe nabii, wewe mwinjilisti, wewe mchungaji, wewe mwalimu, je, material
And he gave a warning. He said, what? You the prophet, you the evangelist, you the pastor, you the teacher, material
ambayo nimejengea huu msingi
that I've used to build the foundation,
itafanana na nguzo pillar za huu msingi?
will it be the same as the pillar of the building?
Because prophet are the pillar.
Kwa sababu mitume,
Prophet are the pillar.
manabii ndio nguzo.
Apostle are the foundations.
Mitume ni msingi.
Teacher are the concrete bricks for build to be joined together.
Walimu ndio sasa mawe ama matofali, ili kuunganika pamoja, ili kuunganika pamoja, ili jengo liunganike pamoja.
For build to be joined together. For a build to be joined together. Foundation and pillar, we need bricks.
Msingi na nguzo, tunahitaji matofali.
And the builder of the church who connect the entire church
Na mjenzi wa kanisa anayeunganisha kanisa zima
through foundation and pillar
kupitia msingi na nguzo ni huduma ya kufundisha.
are teaching ministry. The work of the teaching ministry is to join the build together.
Kazi ya huduma ya kufundisha ni kuunganisha pamoja,
To join the build together.
kuunganisha jengo pamoja.
Jengo haliwezi ungamanika na mtume.
The building cannot be joined together with the apostle.
The foundation.
Msingi.
Jengo haliwezi ungamanika na pillar, nguzo, nabii.
The building cannot be joined na nguzo, the prophet.
Lazima mwalimu naye aje.
A teacher must come in.
Mwalimu anaunganisha jengo zima,
A teacher joins the whole building,
but kuna mwingine anaitwa pastor.
but there is another person called the pastor.
The work of the pastors ni kufanya finishing ya jengo.
Kazi ya mchungaji is doing the finishing of the building.
Do you know finishing is very, very important?
Unaelewa kwamba kumalizia jengo ni muhimu sana.
There is a roofing, ceiling board, skimming,
Kuna kuweka paa, kuna kuweka ceiling board, kuna kupaka paka, kuna plaster, kuna viti, milango, madirisha, kuna stima,
plaster, chairs, doors, windows, umeme, huh? Bed, kitchens.
kitanda, jikoni.
These are the work of the pastors.
Hii ni kazi ya wachungaji.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Finishing is not only in the area of what? Painting the building and putting the roofing and other and tiles. No.
Ukamilishaji sio kuweka tu mabati, kupaka rangi na kuweka,
But everything which should be needed
bali kila kitu kinahitajika
with the sons or disciples of Christ.
kwa wana ama wanafunzi wa Kristo.
This duty are belong to the pastors.
Kazi hii ni ya wachungaji.
Are you getting me?
Unaelewa?
Unaelewa?
Halo?
Ukiona kanisa limekosa kitanda cha kulala hapo na kuomba,
When you see the church is a place to sleep, I agree.
Hakuna kitanda,
There is no bed.
hakuna meza, hakuna kiti, hakuna milango, hakuna roofing, hakuna ceiling board, hakuna painting,
There is no table. There is no chair. There are no doors. There is no roof. There is no ceiling board. There is no, hakuna rangi.
hakuna taa,
There is no electricity.
hakuna chakula.
There is no food.
Hiyo ni shida ya pastor.
That is the problem of the pastor.
Apostle amefanya kazi yake,
The apostle has done his work.
ame foundations.
He has laid the foundation.
Prophet amefanya kazi yake,
Nabii amefanya kazi.
ameweka pillar katika engo ya house.
He has built katika sehemu za mwisho.
Mwalimu amefanya kazi yake.
The teacher has done his work.
That's why in the kingdom of God we have five-fold ministry.
Ndio maana katika ufalme wa Mungu tuna karama tano za huduma.
All these five-fold ministry,
Karama hizi zote tano
they have the same value,
zina thamani sawa,
they have the same rank,
zina kazi sawa, lakini majukumu tofauti.
but different duty. Sasa usiseme mimi ni apostle, nimetosha.
Don't say I'm an apostle. Imetosha, it is enough.
Utabaki na msingi, utakosa pillar.
You will remain in the foundation and lack the pillar.
Utasema mimi ni nabii na apostle,
You are saying I'm a prophet and an apostle.
mtabaki na foundation na pillar,
You remain with the foundation and the pillar
mtakosa jengo kuunganishwa kote na ukuta.
and lack the building being joined together with the wall.
Utasema mimi ni nabii, mtume na mwalimu,
Utasema mimi I'm a prophet, I'm an apostle and a teacher.
tumeunganisha jengo,
We have joined the whole building.
haina madirisha, hakuna milango, hakuna mabati, hakuna ceiling board, hakuna umeme, hakuna viti, hakuna jiko, hakuna choo, hakuna resting room, hakuna sitting room.
It doesn't have windows. There is no door. There is no roof. There is no ceiling board. There is no electricity. There are no chairs. There is no jiko. There is no toilet. There is no place to rest. There is no sitting room.
Lazima kuhani afanye hiyo kazi.
It is a must the priest to do that work.
Lakini sasa
But now,
ile jengo, pastor akishamaliza kila kitu finish,
once the pastor finishes the building
na kila kitu kinachohitajika kondoo waingie kimekamilika.
and everything needed for the sheep to come in is ready.
Like a God, he creates 5 days
Kama Mungu alitengeneza siku tano,
the earth, everything human,
kila kitu wewe mwanadamu
we should need those days.
ambayo tungelihitaji hizo siku,
God, he created for 5 days.
Mungu akaumba kwa siku tano.
For 5 what?
Kwa siku tano.
Days. For 5 what?
Kwa siku ngapi?
Days.
Tano.
And after 6th day, he creates human.
Na siku ya sita anaumba mwanadamu.
That's why Isaiah said, God, he couldn't create the earth in vain.
Ndio maana Isaya anasema Mungu hangelituumba bure,
He couldn't create the earth in vain.
hangeliumba dunia bure.
Genesis said that God, he created heaven and the earth.
Mwanzo inasema Mungu aliumba dunia na nchi, mbingu na nchi.
Hebrews say God created earth and sky.
Waibrania inasema Mungu alijenga dunia na mawingu.
Heaven was there.
Mbingu ilikuwepo pale.
Are you getting me? Are you getting me?
Unanielewa?
For 5 days, everything we need, God, he have already created.
Unaelewa? Kwa siku tano kila kitu tunachohitaji Mungu tayari ameumba.
That's why we're not supposed to be a poor people.
Hatufai kuwa watu masikini.
Are you getting me?
Unanielewa?
We're not supposed to be a poor people.
Hatufai kuwa watu masikini.
One of the things with the book which I wrote over now 23 years,
Kwa mambo ya kitabu ambayo nimetazama kwa zaidi ya miaka 23, nina kitabu changu
I have my book concern how to identify your natural talent.
kuhusu jinsi ya kutambua kipawa chako cha kiasili.
Kipaji.
Kipaji.
Talent is not gifts.
Kipaji. Kipaji si karama ama kipawa.
Gifts.
Kipawa.
You cannot possess gifts.
Huwezi jionyesha kama kipawa.
You cannot possess gifts.
Huwezi miliki kipawa.
You cannot inherit gifts.
Huwezi rithi kipawa.
First, you should be born again.
Kwanza unafaa kuokoka.
And the Holy Ghost decide to give you which gifts.
Na Roho Mtakatifu anachagua karama gani kukupa.
But natural talent, you can possess in the side of your uncles,
Lakini kipaji unaweza kuwa kwa upande wa mashangazi ama wajomba, upande wa mamako, ama kwa upande wa babako.
your uncles, side of your mother, or in your aunt, side of your father. Even Jesus, he had a both spiritual gifts and a natural talent.
Hata Yesu alikuwa na wote wawili, karama ama kipaji cha kiroho na kipaji cha kawaida kiasili.
He started from his father how
Alianza kwa babake jinsi gani?
to fix wood, to fix timber, to transform timber from the wood, from the
Jinsi ya kutengeneza na kuunda mbao, kutengeneza mbao, kugeuza mbao kutokana na mti,
Natural gifts.
Hii ni kipaji cha kiasili, yenyewe ina ujuzi wake, ina hekima.
Itself, it has knowledge. It has wisdom. That's why today we have people who are uneducated, but they are doing great things on the earth.
Ndio maana leo hii tuna watu ambao hawajasoma lakini wanafanya makuu duniani,
People who doesn't speak in English, but they are creating.
watu ambao hawazungumzi Kiingereza lakini ni wabunifu.
Wanaunda magari wa China waongee Kizungu.
They are building cars in China.
Aliyekuambia Kizungu kinaunda magari ni nani? Nani aliyekuambia Kizungu kinaunda magari?
Who are the constructors of cars?
Nani aliyekuambia Kizungu kinaunda magari?
Who told you that English builds cars?
Leo nchi zote za Ulaya, even America mpaka German,
Today, all the nations abroad, including Germany, even Russia,
even Russia, their industry are in China
wana kampuni zao kule Uchina kwa sababu ya
because of the cheap labor. Now, not only cheap labor, Chinese, they know how to use their natural talent proper
sio tu hiyo, Wachina wanajua jinsi ya kutumia kipaji chao cha kiasili vizuri kwa siku ama kuishi kila siku.
for their living. Don't depend on gifts for the day living.
Usitegemee karama kwa siku ya kila siku, kwa kuishi kila siku.
For the day living, depend on your natural talent.
Tegemea kipaji chako cha kiasili.
Ask Lord Holy Spirit to identify your natural talent.
Muulize Roho Mtakatifu akutambulishe kipaji chako cha kiasili.
There is the sons of Huli,
Kuna wana wanatawala,
Hulaya, sons of Huli, Hulaya.
kuna wana wa Ulaya.
He is a first son during the period of Moses who invents coin,
Yeye ni mwana wa kwanza wakati wa kipindi cha Musa ambaye alitengeneza shilingi,
who invents talents
ambaye akaleta pesa kule Israeli.
in Israel. Hello? You know the problem of born again Christians?
Halo. Unajua shida ya watu wa ukole,
You are praying, God, give me anointing.
unaomba Mungu nipe upako.
Anointing without natural gifts.
Upako bila kipaji cha kiasili.
Hauendi kokote. Can I tell you something? Can I shock you?
Nikushangaze, nikushangaze.
Can I shock you? Unamjua yule mama mjane?
Do you know the widow?
Yule mama ambaye Elia baada ya kunguru kuacha kupeleka maandazi ya kwa mfalme na nyama imeisha kule kwa mfalme.
The widow after the bird ceasing to take to him food.
The crow, eh? Eh? Unakumbuka yule mama mjane?
Do you remember that widow?
Do you remember that widow?
Mnamkumbuka huyo mjane?
Yule mama alikuwa na natural talent.
She had karama ama kipaji cha kiasili.
Na alikuwa anatengeneza bun.
She was making bun.
Yeah, the scones. It's like a burger, like a burger.
Alikuwa anatengeneza kama mkate.
Do you know that burger? Scones. Do you know that burger scones? So in our home there, they use a sufuria.
Kwa nyumba zetu kule wanatumia sufuria.
In English. Wanatumia sufuria wamama wa nyumbani kule.
The women back at home use sufurias.
Wanachukua ngano, wanachukua amila,
They take flour, they take kisiagi,
amila, yeah, amila, amila.
amila, yeast.
Aha. Wanachanganya na maji, wanaacha ule unga wa ngano unafura.
They mix with water. They leave it to ferment.
Na baada ya ule unga kufura,
After the flour fermenting,
anaweka chini ya sufuria kama anatumia mkaa.
she puts it under the sufuria like using a charcoal.
Hauna oven, ni kijijini.
Na ni kule kijijini, the village, or using firewood.
Au anatumia kuni. You see, anatumia mafuta juu ya ile sufuria.
She pours oil on the sufuria
Alafu anakata ile ngano kwa vifungu vya round kama scones.
and separates the dough in round pieces like scones,
Anaweka juu ya mafuta.
puts it on the top of the oil.
Na kisha anaweka tena mafuta mengine juu kidogo.
She puts also another oil on top,
Anapunguza mkaa au kuni.
and she reduces the quantity of fire,
Anachukua na sahani juu, anafunika kule juu.
takes plates and puts covers from the top,
Anaweka na makaa kidogo au kuni kidogo.
and adds firewood or charcoal on top.
Kwa hii inaitwa traditional oven.
Hiyo inaitwa oven ya kinyumbani.
Kwa hiyo huyu mama alikuwa ana biashara ya kuuza scones.
This woman had a business of selling scones.
Ndio maana wakati Elia anakutana na huyu mama kwenye gate,
That is why when Elijah met this woman at the gate,
amebeba kuni mbili.
she's carrying two firewood.
Anamwambia mama, Mungu aliniambia utakuja kwako. Akasema yes, hata mimi Mungu aliniambia utakuja kwangu.
She's telling the woman, "Lady, God has told me to come to you." And the woman tells her, "Even me, God told me you will come to me.
Lakini
But
mafuta yote yamekwisha.
there is no oil.
Ngano imekwisha.
There is no flour.
Imebakia ngano kidogo.
There is only a little flour
Kutengeneza Scones kaka,
For making just a scone.
hata siwezi uza tena, na mafuta ya scones hii
I cannot sell again. And only oil for just a scone, one scone.
tutengeneze hiyo scones moja, mimi na my son
Kutengeneza hiyo moja, so that me and my son, mwanangu, we can eat and die.
tule tufe, maana ishikishi tumbo.
Because it does not fill the stomach.
Akamwambia hiyo hiyo scones moja
Anamwambia that one scone
itafanya muujiza wa biashara yako tena kuwa transformation.
shall create a miracle so that your business may be transformed.
Are you getting me?
Unanielewa vizuri?
Remember, Elia ana anointing.
Kumbuka, Elijah has the anointing.
Ameua manabii wa Baali 400
He has killed 400 Baal prophets.
na ameua manabii wa Mashera 450.
And he has killed 400 Asherah prophets.
Jumla 850.
In total, 850.
Lakini hawezi pambana na ya Jezebel
But he cannot fight Jezebel and Ahab when he is hungry.
na Ahab akiwa na njaa. Unajua nabii anapokuwa na njaa anatafuta word of prophecy.
You know, when a prophet is hungry, he looks for neno la kinabii.
Lakini ili atoe word of prophecy
But in order to give that word, he must be full.
lazima ashibe. Nje hapo hawezi.
Kule nje huwezi.
We apostle tunaweza, lakini nabii hawezi prophesy
Sisi mitume we can. But a prophet cannot prophesy without being full.
bila kushiba, na hawezi pokea prophecy
And he cannot receive prophecy with hunger.
bila kukaa njaa. Ndio maana nabii wa ukweli ana vipindi vingi vya njaa
That's why real prophet has seasons of hunger, so that God may speak to him.
ili Mungu aongee na yeye. Maana akili huwaga haisikii sauti ya Mungu wakati umeshiba, haisikii sauti ya Mungu akili.
Because the brain does not listen to the voice of God when you are full. It does not listen to the voice of God when you are full.
Wakati umeshiba lazima uwe na njaa, na ukishapokea sauti ya Mungu, ili akili iweke order yale maneno ya Mungu.
You must be hungry. And once you have received the voice of God, so that the brain may put in order the words of God.
Unajua unapoongea ukiwa na njaa,
When you are speaking when hungry,
hata maneno yako yanakosa order.
even your words are not orderly.
Sasa akili imekosa chakula.
Because the brain has lacked food.
Sasa lazima feed your mind with a physical meal after receiving prophecy.
You must feed your mind na chakula cha kawaida. Baada ya kupokea unabii,
When you fast maybe for 3 days, 7 days, 21 days, and then after receiving the word of prophetic,
unapokuwa na mfungo wa siku 3, siku 7 ama siku na baada ya kupokea neno la kinabii, basi lazima ule, alafu mawazo yako itatoa ule ujumbe kwa uzuri, kwa sababu neno la mawazo yako, kazi ya mawazo yako ni kuweka kwa usawa, kuweka kwa utaratibu kila neno ambalo moyo wako, ambalo roho yako
then you have to eat. And then your mind will deliver that message proper, because the work of your mind also is to keep in order every word which your heart, which your spirit receive from the dry place.
inapokea kutoka na mahali pakavu,
No food.
sio chakula.
Na nisikie, unajiita nabii, unakula omena asubuhi, jioni.
Are you listening? You are calling yourself a prophet and eating day and night.
Wewe sio nabii.
You are not a prophet.
Hello?
Hello?
Nyasaye onena. Haleluya.
Hallelujah.
Nyasaye onena.
Mungu akuone ama Mungu ameniona.
Naona mmechoka, tusimame. Si tumechoka? Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo huyu mama akaambia nabii, for sure nilikuwa na madebe ya mafuta mengi,
This woman told the prophet, kwa hakika, I had much oil, I had much flour, and this period of hunger, I've sold so much.
nilikuwa na unga mwingi, na huu wakati wa njaa nimeuza sana, nina pesa lakini chakula hakipo, nina pesa unga haupo, nina pesa mafuta hayapo.
I have money, but I don't have food. I have money, there is no flour. I have money, I have no oil.
Ndio maana natural talent
That is why karama ama kipaji cha kawaida, it may produce money,
inaweza produce money, lakini haiwezi buy chakula.
but it cannot buy, haiwezi nunua chakula.
You need a prophet to prophesy.
Unahitaji nabii kutabiri, mitume, manabii.
Apostle, prophet. Hivyo nadhani utapata ngano kama mvua hainyeshi.
You think you will receive wheat flour if there is no rain?
Nani amefunga hiyo mvua?
Who has shut the rain?
Ni natural talent ya biashara. Sasa wafanya biashara mko hapa?
Ni kipaji cha kawaida.
Mko hapa wafanya biashara?
Are there business people here?
Nisikilize. Biashara yako ili iende vizuri, mheshimu nabii wako.
So that your business may prosper, respect your prophet.
Nabii, Bible anasema kila mwenye ushuhuda wa Yesu
The Bible says everyone with a testimony of Christ has a spirit of prophecy.
ana roho ya kinabii. Your pastor ni nabii wako.
Mchungaji wako ni nabii wako.
Wewe ukiona business yako haiendi,
If you see your business not moving, your gifts are not moving, you have refused to share.
vipaji vyako haviendi, umeshindwa kushare. Paul amesema kama tumeinvest
Paulo anasema if you have invested, tukiwa tume vitu vya kiroho kwako,
spiritual material to you, also we should harvest
vile vile tunafaa kuvuna
your physical, your natural material which are produced through your what?
vya kawaida, vya kiasili, vitu vya asili utatoa
Your natural talent.
kupitia kipaji chako cha kiasili.
Kanisa aliendi bila vipaji vya asili.
The church cannot move with that natural talent.
Pastor anaweza kuwa na anointing kubwa sana
The pastor may be so much anointed
na ana vision ya kutembea duniani.
and he has a vision to walk the world.
You know, today when I was in Tanzania, my country,
Leo nilipokuwa Tanzania, nchi yangu,
nilipanda ndege ya kuingia watu 47.
I boarded a plane of 47 people.
We call Bombardier.
Naita Obadia.
Bombardier.
Bombardier.
It's like a jumbo jet.
Ni kama jumbo jet.
That one.
Hiyo.
Na today mvua ilianza kunyesha tangu majira saa 10.
And the rain started from around 4.
Early in the morning pale Dar es Salaam.
Asubuhi mapema kule Dar es Salaam.
Na mimi naingia JK Jomo Kenya, JK Nyerere International. Na huku na Jomo Kenyatta International Nairobi, sivyo? Sawa sawa. Sasa wakati ile ndege tunaingia kwa hiyo ndege, wakasema we are sorry tumechange ndege.
While we were entering the plane and they're saying we are sorry tumebadilisha ndege.
Nikasema why?
Kauliza kwa nini?
Akasema kwa sababu abiria sio wengi wa ndege kubwa.
Because we don't have many passengers for the big plane.
Ni kama leo Kenya hapo Nairobi wamebadilisha ile ndege kubwa, sio hiyo Bombardier kama ya Jumbo ya Kenya Airways.
It's like today in Kenya, in Nairobi, they have changed to the big plane, not like the jumbo jet.
Na nikajua Wajaluo wana pesa.
And I've known that Luos have money.
Me, I used to drive my car from Dar es Salaam
Nilikuwa naendesha gari langu toka Dar es Salaam kufika hadi Mumias.
to Mumias. Hallelujah, Mumias, Kisumu.
Hallelujah. Mumias hadi Kisumu.
You remember even 2017? I drive from Dar es Salaam.
Unakumbuka kule mwaka 2027 niliendesha toka Dar es Salaam
Do you see? 1,077 kilometers from Dar es Salaam.
kilomita 1777 toka Dar es Salaam.
Now from Nairobi to Kisumu, almost 360, 370 kilometers.
Na kutoka Kisumu hadi Nairobi ni kama kilomita 360.
It's not far.
Si mbali.
But ndege ilikuwa imejaa.
But the plane was full.
Yule kijana mmoja airport ananiambia, I'm sorry, najua sasa kiti yako. Nikamwambia sikiliza. Mimi ni apostle. Nina authority mbaya za kufanya hiyo ndege Wajaluo wasiende Kisumu. Hata apostle alipata shida sana leo. Speak bwana, sikia apostle. Usiogope. Apostle anakuja pale, mimi nimefika kabla yao.
Apostle reached there when I was there before them.
I came before Apostle Victor arrived from South Africa.
Nilitangulia kabla Mtume Victor kufika toka Afrika Nikajiangalia kila upande.
Nikafanya checking zote. Dada mmoja akaniambia, I'm sorry, tumechanganya mambo, tumebadilisha ndege.
And one lady told me, samahani, tumebadilisha, we have changed the plane.
Kwa hiyo siti yako imechange, nenda pale kwa mlango
So your seat has changed, you will move to the door and you'll be given another seat.
utapewa siti nyingine. Tumebeba leo ndege kubwa, Wajaluo wanaenda nyumbani leo.
We have the big plane and Luos are going home today.
Sasa huyu mwingine kijana wa Kenya Airways
So this other young man from Kenya,
akaanza kuleta Uswahili. Nikamwambia listen,
he started bringing up issues and nikamwambia nina mamlaka.
I have authority. Mimi government yangu sio ya Tanzania ya Mama Samia,
My government is not of Tanzania or Samia.
sio government ya Ruto, sio government ya mzee wetu kule Uganda Museveni,
Sio serikali ya Ruto. It's not the government of our old man from, no.
sio government ya 7 East Africa country.
Sio serikali ya mataifa saba ya Afrika.
Hii ni government ambayo imekuumba wewe na iliwapatia idea wa Israel wawili 17 kuunda ndege hii.
Ni serikali iliyokuumba wewe. And gave to Israeli the idea to create a plane.
Don't waste my time. Tulisha booking, imebukiwa South Africa na mtumishi wa Mungu director Inkosi.
Poteze muda wangu. Imetanguliza ama imefanywa booking toka Afrika Mashariki na mtumishi wa Mungu.
South Africa.
Afrika Mashariki, Afrika Kusini, Afrika Kusini.
South Africa. Sasa usilete ujinga. Sasa baadaye akaniambia mbona wewe una kisirani? Nikamwambia sina kisirani. Naweza kufunga hata hapa size nilipo.
And he was saying that you are bringing so much issues. And
Apostle kaja, tumehadi, wameingia kwa ndege, wamesit kwenye siti zao.
mitume tayari wameingia kwa ndege and they are seated.
Nikaona huu ufala wa watu wa East Africa.
And I've seen this stupidity of East African people.
Wameheshimu South Africa, mimi East Africa mwenzao tena mtizi.
They have
Wameniacha nimekaa, wa South Africa wametangulia kule kina apostle.
respected a South African man.
Nikamwambia hiyo ujinga nitaing'oa na hiyo mang'aa.
And I told him, this stupidity, I'll pull it out.
Ndatani kuwa Gen Z wa kiroho.
I will be a Gen Z spiritually.
Yes, mtaona moto inawaka.
And you shall see firework.
Nikamwendea sister, nikamwambia sister, apostle ana send message iko ndani ya ndege, ndani ya ndege inataka kuondoka, inasema we are waiting for Titus.
And I told him, mtume ametuma ujumbe tayari, tunamgoja Tito amechelewa.
Amechelewa kwenye ndege, lakini huyu kaka anataka kunichelewesha nisije Kisumu.
Na hapa,
Nikasema hii ndimo na satani, nimeongea Kikamba kabisa, ninaitoa leo.
and I said, this demon and Satan, I've prayed over it today.
Kama amekuwa gateman, namvunja meno yake.
If he is the gate man, I shall break his teeth.
Tulikuwa na mtu mmoja Mnigeria, nikamrebuke.
We were with a Nigerian man and I rebuked him.
Baada ananiambia akaondoka.
And he left.
Nikamwendea dada, nikamwambia sister, mimi ni mtu wa serikali ya mbinguni,
And I went to the lady. Na nikamwambia dada, I'm a man from the government of heaven,
lakini pia nchi ya Kenya, Mzee Moi nilikaa naye nikampa unabii na akanipatia suti yake.
but also the government of Kenya. The man Moi, I sat with him and gave him a prophecy. And he gave me his suit.
Wakapeleka kwa fundi hiyo suti ni pure suede, pure suede suti, lakini suede ya silk.
And they took it to the, it suede pure, but it's pure silk suede.
Zile stripes za hiyo suit ilikuwa grey, ina stripe kama ya rangi ya maroon. Ni stripe, ilikuwa ni suit ya grey suede, lakini ni silk.
It was a gray silk suit.
Yeah. You know silk is from the sheep feather.
Unajua silk inatokana na
Manyoya ya kondoo.
manyoya ya kondoo.
Hizo nguo saizi wanavaa wadosi.
The clothes that are being worn by rich people.
Do you understand?
Naelewa.
Sasa hiyo suit ilikuwa ni ya grey, lakini zile stripes zake, mistari yake
The suit was gray, but it had the stripes that were maroon.
maroon. Ukiangalia vizuri imeandikwa Arap Moi.
When you look closely, you shall see that it's written Arap Moi.
Kama kipicha kina Bioti.
Like the moment of June.
Unaona hiyo mistari, hizo lines sio fashions.
You shall see the line. It's not fashion.
Imeandikwa majina ya designer.
It has been written the designer's name.
Sasa kama watu wa government, they know how to use their natural talent
Ikiwa watu wa serikali wanajua kutumia kipaji chao cha kiasili kutengeneza suti,
to invent this suit, to invent shoe, kwa nini kanisa limefeli?
kutengeneza viatu, why has the church failed?
Kanisa for so long Pentecostal much.
Kanisa haswa la Kipentekote,
Na this new Pentecostal, not the apostolic Pentecostal.
na hii kanisa la Kipentekote la sasa si la kitambo la kiutume.
Kwamba we were depend on gifts.
Tunategemea vipaji na karama.
Gifts are spiritual grace given.
Karama ni neema ya kiroho iliyopeanwa.
You are not possessed from the side of your uncle or your aunt
Haujamiliki kutoka kwa upande wa wajomba ama shangazi,
through the blood lineage, because you can possess natural talent through the blood.
sababu unaweza rithi kutokana na damu.
This boy is like his uncle.
Huyu mtu ni kama mjomba wake.
Anapenda sana kuwa pilot.
He loves so much to be a pilot.
Na uncle wake ni pilot.
And the uncle is a pilot.
Na sasa haendeshi ndege Kenya tena.
Right now he's not,
Anatoka Kenya kwenda Ulaya.
he's riding the planes from Kenya to Europe.
It's a natural talent.
Ni kipaji cha kiasili.
Huyu ni kama auntie yake.
Huu ni kama shangazi.
Anajua kutengeneza samaki.
She knows how to make fish.
Wanawake wote wakiwa na Kijaluo
All women, including the Luos, they shall make fish.
watakaanga samaki, watapika samaki, iwe ni fry or boil.
They shall make fish. Iwe imekaangwa ama ya kuchemshwa.
Huyu mama taste yake iko tofauti.
This woman, her taste is different.
Unajua hata kupika ni natural talent.
Even cooking is natural talent.
Ndio maana biashara yako haiendi kwa sababu wenzako they know how to invent na kufanya vitu vizuri.
That's why your business is not breaking through, because other people know how to.
Unatengeneza mahamri kama ngozi ya mzee. Ukivuta kama meno yako imezeeka inang'oka kwa.
You are making mandazi like the skin of an old man that
Alafu unaanza ni bwanani bwanani kama nikikunenga ine nengai what? Ngai, he have already given you a natural talent, ability to listen, ability to understanding, ability to discover, ability to invent, ability to create. That's why God is saying to tell him, ye are God and the Son of the Most High God. Because God himself, 99% of the things which he created, he said, let be.
tayari.
Only one person, let us create
Wetu mtu mmoja kwa 1%, 99% alitangaza neno la imani, alitangaza na Roho Mtakatifu akalichukua neno likatokea, likatokea kwa Ndio maana nataka nimsaidie ndugu yangu.
1% ame create. But 99% he spoke the word of faith. He proclaimed, and the Holy Spirit took the word into existence, into creativity. That's why I want to help you, my brother. Sometimes there's a people who are calling a prophet, but they're not prophet.
Kuna watu wanajiita manabii lakini si manabii, ni watu wa kutabiri.
They are proclaimer. Because when you proclaim the word without the presence of the Holy Spirit, hayo maneno hayatakuwa na nguvu.
Kwa maana ukilitangaza neno bila uwepo wa Roho Mtakatifu, those words, they shall not have power.
Ndio maana when God he created the third earth, this earth is the third earth.
That is why wakati Mungu aliumba dunia hii, ni dunia ya tatu.
God first he sent the Holy Spirit
Mungu kwanza alimtuma Roho Mtakatifu juu ya maji, juu ya giza, alafu akanena na Roho Mtakatifu akalichukua neno, akachukua neno, akachukua neno, akachukua neno, akaumba, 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 akaleta hilo neno likatokea.
upon the waters, upon the darkness, and then he speak, and then the Holy Ghost, he took the word. The word. He took the word. He took the word. He created. He created. He created. He created. He bring that word into existence. Leo kuna manabii mitume wana proclaim maneno hayana miujiza.
Today we have prophets and prophets.
Ninaona mtu akitembea hapa leo, anakuja kiwete atembei.
I'm seeing someone walking here today. There is a cripple.
Naona kansa inaondoka.
I'm seeing cancer being read.
Maneno yako na sauti yako haina nguvu bila Roho Mtakatifu.
Your words and your voice do not have power without the Holy Spirit.
That's why Jesus said, if I cast out demons through the power of the presence of the Holy Ghost upon me, oh, the kingdom of God has come to you.
Ndio maana Yesu alisema, ikiwa nikemee mapepo kupitia nguvu za sifa za uwepo wa Roho Mtakatifu juu yangu, hey, ufalme wa Mungu umekuja kwenu.
Even Christ himself.
Hata Yesu mwenyewe.
That's why he used to lead the word
Ndio maana alikuwa anasoma neno
in his heart, because he was a word.
kwa moyo wake, kwa maana alikuwa ni neno na alikuwa analitafakari neno, sio maombi.
And also he used to meditate the word, not prayer. Many people are using just to pray much.
Watu wengi wanatumia neno tu kuomba sana, walijua neno, sio kulitafakari neno.
No reading of word, no meditation of word, because you have to read word first and then to meditate.
Kwa maana unafaa kulisoma neno alafu litafakari,
And after meditation, then pray.
na baada ya kutafakari basi omba.
After prayer, ask the same spirit who inspired,
Baada ya maombi muulize huyo Roho ambaye analeta ama anachochea, ambaye analeta nia, aliyowavuvia, who inspire the apostles, mitume, wachungaji, walimu,
aliyewavuvia apostles, pastors, teachers, author, to love this Bible.
mwanzilishi, kuileta hii Biblia maana sawa
The same meaning of this passage of 1 Corinthians 3 verse 10.
ya fungu hili ya Wakorintho wa kwanza 3:10 inafafanuliwa.
As I explained, when Apostle Paul is alive here,
Wakati mtume Paulo anatoka hapa
he said for sure what you explain
anasema kwa hakika unachofafanua
is correct
ni sawa
na vile
according to
mimi ningefundisha.
how I would have taught.
Leo kuna wahubiri wanaongea Paul ameongea hivi, wao wanaongea hivi.
Today there are preachers who are speaking that Paul spoke this and they are speaking contrary.
Kwa sababu hawana time ya reading the word of God,
Because hawana wakati wa kusoma neno la Mungu, kulitafakari, alafu kumuuliza Roho Mtakatifu
meditations, and then ask the Holy Spirit who inspires the author of this book
ambaye anavuvia mwanzilishi wa hili neno
to give you the original meaning,
kukupa maana ya asili, maana iliyokusudiwa, neno la kiasili,
the intended meaning, the Rhema word, a revelator words
neno la kufunuliwa,
to reveal to your people.
kufunua kwa watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tusimame.
Let us stand.
Tuna break ground leo. Sasa sema kipaji cha asili
Natural talent.
ni ya muhimu. Nina kitabu hiko
It is very important. I have the book
na pia nina vitabu hapa, lakini kwa lugha ya Kiswahili.
and also I have a book.
Najua Wakenya mnapenda Kizungu sana, lakini Kizungu ni lugha ya wazungu, tubaki na lugha ya kwetu.
I know Kenyans we love English so much, but English is for the whites. Let's remain with our language.
Hata majiu wenyewe wana lugha yao ya Hebrews.
Even the Jews have their Hebrew language.
Waga na wa challenge watu wa theology
They challenge I usually challenge theologians
wanayesomea degree, masters and doctorate,
who study for degree, masters and doctorate.
Nawaambia acheni na ukola wa Greek,
I'm telling them to let go of this,
ukola wa Greek language,
the issue of the Greek language,
kwa sababu in the New Testament
because katika Agano Jipya
Jesus the Messiah on the street,
Yesu Masihi pale kwenye barabara
he spoke Aramaic,
alizungumza Kiaramu,
lugha ya mtaani.
lugha ya mtaani.
But when he preached,
Aliponena ama na kuhubiri, hangelikuwa na agano hili jipya.
he couldn't have this New Testament. He used Old Testament from Genesis to Malachi to reveal himself who he is.
Alitumia agano la kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki kujifunua yeye aliye ni nani.
Even in the first day of the Pentecost,
Hata siku ya kwanza ya Pentekote
Peter, he couldn't have a New Testament there.
Petero angelikuwa na agano jipya.
The New Testament was being written at that time.
Agano jipya liko limeandikwa wakati huo, lakini Petero akatumia agano la kale, akaangalia kitabu cha Zaburi.
But Peter, he used Old Testament. He referred the book of Psalms. Don't you read the book of Psalms?
Je, husomi kitabu cha Zaburi
When David said, I see my Lord in my presence.
mahali Daudi anasema namuona Bwana wangu kwa uwepo wangu?
Don't you read the book of Joel?
Je, husomi kitabu cha Yoeli?
When the Joel said, in this later day, hey, Abba Father, the Messiah Jesus, who have been ascended to heaven, he said, do not depart from Jerusalem unless I pour out my spirit, my supernatural gifts, not natural talents, upon you.
Yoeli anaposema katika hizi siku za mwisho Baba yangu Masihi Yesu ambaye amepaa mbinguni alisema usiondoke Yerusalemu hadi nimimine roho wangu. Kipawa changu ama karama yangu, sio kipaji cha kawaida juu yako.
Nikwambie kitu. Pastor, nikwambie kitu.
Can I tell you something?
Can I speak something?
Niseme jambo.
Kuna kitu Mungu aliniambia nataka ni testify kwako.
There is something God told me and I want to testify.
Yesu wakati nipo juu ya ndege, brother Nikos, when I was in the air, Dar es Salaam,
Wakati when I took the plane, nilipokuwa angani Dar es Salaam,
this was, it's a small aircraft.
ni ndege ndogo,
We were almost 47 passengers.
tulikuwa karibu wa abiria 47.
Because passengers were few, we took that small Tanzania Airways.
Kwa maana abiria tulikuwa wachache, tukaichukua
Like the way they did there in Nairobi.
jinsi walivyofanya hapa Nairobi.
They found there are so many passengers, they gave us big aircraft.
Walipopata kwamba kuna abiria wengi, wakatupa ndege kubwa,
And we used almost only 30 minutes, not 35, not 45, only 30.
na tukatumia dakika 30 tu.
From 30 past 8, we were depart from Nairobi.
Kuanzia saa 2:30 tulikuwa tumetoka Nairobi,
And 9 o'clock,
na saa 3 kamili
we are at Kisumu.
tulikuwa tuko Kisumu.
We have used 15 minutes for taking our bag.
Tumetumia dakika 13, 15 kuchukua begi zetu.
You see? Unajua kitu kikubwa kinaenda kwa kasi.
A big thing goes faster.
Na apostle ameongea hii madhabahu isiangalie mazingira yake.
And the apostle has spoken, and don't look at the environment.
Ongea vizuri sauti isikike. Apostle amesema usiangalie mazingira hii madhabahu.
Apostle has spoken and said, don't look at the nature of this altar.
2017 I was here.
2017 nilikuwa hapa.
We had a big conference with my mama, she's down there.
Ilikuwa ni kongamano kubwa, hata mama askofu alikuwa hapa.
Even the bishop here. The bishop. I don't know other, maybe you were there.
Askofu, sijui labda ulikuwepo.
I was here, 2017.
Nilikuwa hapa 2017.
1997,
Mwaka 2099,
after speaking with Moi, the former president,
baada ya kunena na Moi, rais aliyestaafu,
Mama Hezekiah Oyugi,
Mama Hezekiah Ayugi
he sent me from Lakwaro,
akanituma toka Rakwaro, Rongo kule Homa Bay hadi Kisumu.
Rongo, Homa Bay to Kisumu. And then I met for a first time with the Bishop Ngede Ogonyo.
Halafu nikakutana kwa mara ya kwanza na Askofu Ogonyo Ngede
The Lion High School
pale Lions High School kando yake hapo.
anachachaka. For a first time, when I was there in the first Sunday,
Kwa mara ya kwanza nilipokuwa hapo Jumapili ya kwanza,
ye alikuwa ametoka ng'ambo Ulaya.
he was just from abroad.
Sasa alikuwa na culture ya kugather all their members
Alikuwa na utamaduni wa kukusanya washiriki wake wote
akiwa anarudi ng'ambo.
when he came from abroad.
For the first time niliona capacity ya watu 37, including bishop, pastors and others.
Kwa mara ya kwanza nikaona watu 37 pamoja na maaskofu 1000.
Elf. Na alikuwa na tent pale nje wakati huo,
And he had a tent outside there at that time, just opposite Lions High School.
hapo opposite na Lion High School, na alikuwa na classes.
And he had classes.
He gave me 5 minutes.
Akanipa dakika 5.
Lakini kabla kunipa 5 minutes, usiku wa Saturday kuamkia Sunday,
But before giving me 5 minutes, the night on Saturday before Sunday,
naongea with the confidence, hata baba akiona Ngede Ogonyo anaelewa.
I'm speaking with confidence so that even as the father sees,
Sina testimony za uongo, ndio maana I have confidence to testify.
nina ujasiri maana si ushuhuda wa uongo.
Mtoto wake wa kwanza yule msichana,
Mwanao wa kwanza, the daughter,
nikamshuhudia wokovu.
I declare salvation to her.
Akaniambia nimeokoka kwa sababu baba yangu ameokoka. Nikamwambia no.
She told me that she's born again because the father is born again, and I told her no.
Na mama yake nikamwambia even me, my dad is a bishop, is my spiritual father.
Nikamwambia hata babangu ni askofu na ni babangu wa kiroho.
Lakini nilirudi kwa Jesus.
But I went back to Jesus.
1988,
Mwaka wa elfu mbili, elfu moja
988, when I was 15 years old,
mia tisa themanini na nane, wakati nilikuwa miaka 15,
after finishing my primary school,
baada ya kumaliza shule ya msingi miaka 7.
7 years. Nikaambia hii wokovu ya kwa sababu baba ni bishop,
And I told her this salvation because the father is a bishop.
I have experience.
Nina ujuzi.
Hujaokoka bado.
You are not born again.
Akasema ni ukweli.
And she said it's true.
You have to confess with your mouth.
Lazima ukiri kwa kinywa chako, uamini kwa moyo wako kwamba Yesu alikufilia.
Believe in your heart that Jesus, he died for you. Akampa Yesu maisha yake.
And she gave her life to Jesus.
Na young brother wake akampa Yesu.
Na ndugu yake mdogo gave her life to Jesus.
Mama Bishop Ngede Ogonyo alifurahi sana.
The wife to Bishop Ogonyo Ngede was very happy.
Alikuwa mwimbaji mzuri sana.
She was a very good singer.
Jamani, hiyo ni 1987.
That is 1997.
Kisumu hapa nilikanyaga for a first time.
Here in Kisumu kwa mara ya kwanza.
Na those days kanisa ya mzee Ngede ilikuwa kubwa hapa Kisumu, ina shake Nyanza karibu yote.
And in those days kanisa la the church of Bishop Ogonyo Ngede was very big and shaking the entire Kisumu and Nyanza region.
Na mzee alikuwa anatembea na preaching na signs na wonders.
And the man was walking preaching kwa ishara na maajabu.
He's a bishop but I call him apostle.
Ni askofu lakini namuita mtume.
Maana ile pulling ni ya apostles.
Because that pulling ni ya mitume.
Sasa hivi mnamwona ni mzee, lakini hiyo grace mtu akihamba ataipokea.
Sasa mnamuona kama mzee, but hiyo neema mtu akinyenyekea.
Kwa sababu wazee kama wale huwaga hawalizi grace mpaka uwe kama Elisha.
Because such old men do not give grace until you be like Elisha.
Uwe mtii kama Elisha kwa Elia.
You be obedient like Elisha to Elijah.
Umeelewa? Kuna grace watu wanayo. Unaweza usione inafanya kazi sasa kwa watu, lakini ukihumble unatap.
There is a grace you have. There is a grace he has, but you may not see it working in people when you humble, you tap.
Those days alikuwa na mabasi, alikuwa na choir very strong.
Siku hizo he had buses. He had a big and strong choir.
Na niangalia, acheni jealous.
You are looking at me.
God is a God of season.
Mungu ni Mungu wa misimu.
Sasa why he sent me back here 2025? Why?
Kwa nini akanituma hapa tena mwaka 20 na ndugu yangu toka Afrika Kusini?
With my brother from South Africa. My origin is from South Africa.
Ninatokea Afrika Kusini.
Although our great great grandfather born in Tanzania.
Ijapokuwa mababu zetu walizaa hapa Tanzania.
Hundreds of years, thousands of years, they came from South Africa.
Miaka mia na elfu walitoka Afrika Kusini.
Why we are here with my brother, Apostle Victor Kabande, and the elder director, we call Peter or Joshua, our Joshua
Kwa nini niko hapa na ndugu yangu Mtume Victor Kabande na mzee mwelekezi tunamuita Petero ama Yoshua wetu Ingosi?
Ingosi. Why we are here?
Kwa nini tuko hapa?
There is a reason.
Kuna sababu.
There is a reason.
Kuna sababu.
There is a reason.
Kuna sababu.
Nabii anapotumwa zaidi ya mara tatu katika mji,
When a prophet is sent more than 3 times to a city,
ile mara ya tatu msipo obey,
the third time mkikosa kutii,
Mungu anapiga kwanza altar,
God first hits the altar
and then anapiga na kanisa,
and then the church,
and then the entire count or nation.
halafu taifa zima.
Watu wa Mungu,
The people of God.
hatujakuja hapa kwa mzaha.
We have not come here to joke.
Sasa wakati niko juu ya ndege,
As I was in the plane,
Bwana akaniambia neno moja in quotes.
the Lord told me one word.
Akaniambia mumombe, pray for your director, you with Apostle Victor,
Akasema muombee mwelekezi wenu wewe pamoja na Mtume Victor.
our coordinator. We used to pray, read the Bible like Apostle Paul,
Tulikuwa tunaomba na kusoma Biblia kama Mtume Petero, Mtume Paulo.
but our coordinator, he worked hard.
Lakini msaidizi wetu anafanya kazi ya ziada.
And then when God spoke to me, pray for him.
Na Mungu alipozungumza nami nimuombee,
Then God spoke to me smoothly.
Mungu akanena nami kwa sauti nyororo, akaniambia
He told me, I have Apostle like you and Apostle Victor and Apostle Murunga.
Nina mitume wengi kama wewe na Mtume Victor na Mtume Murunga,
But the people who have potential
lakini watu wenye uwezo
in their natural talent
katika kipaji chao cha kiasili
to support their visions,
kusimama na maono yao ni wachache, ni wachache.
they are few. They are few. And again, just I start crying.
Na nikaanza kulia.
You know, we start to just learning and then we want to fly.
Unajua tumeanza tu kukimbia pale kwa barabara na tukaanza kupaa.
Na wakati wa mvua inanyesha Dar es Salaam,
And at that time it is raining in Dar es Salaam.
ilikuwa saa 11 kasoro asubuhi.
It was 5:15 in the morning.
Ndege ilisumbua sana kupaa juu
The plane had a lot of issues getting to the air
kwa sababu inatumia propeller shaft za outside there.
because it was using outside propeller shaft.
Definitely kama fan hizo.
Ni kama fan.
But God was speaking to me.
Lakini Mungu alikuwa ananena nami.
Akaniambia ni watu wangapi
And he asked me how many people
ndani ya kanisa hawajui kuhubiri, hawajui kuomba, hawajui kufanya uinjilisti kwa mitaa
in the church do not know how to preach, they do not know how to pray, they do not know how to evangelize in the villages
au katika market,
or even in the market,
lakini wana potential kubwa ya natural talent.
but they have a great potential katika kipaji chao cha kiasili.
Not only in terms of money,
Sio tu kwa kiwango cha pesa, wana majumba
they have houses ambazo watumishi wanaweza kukaa.
that servants may dwell in, wana magari,
They have cars. They have aircrafts.
wana ndege,
They have ability to support my truly apostles.
wana uwezo wa kusimama na mitume wangu wa kweli, lakini bado mkono wao umekunjamana, ni wachoyo sana, they are too stingy.
But still their hand is too stingy. Choyo sana. Yesu alisema,
Jesus said,
ole wenu wachoyo.
woe unto you stingy people.
Akuambia pagans,
He didn't tell the pagans, he didn't tell the pastors,
akuambia pastors, aliambia members, disciples,
he told the members, wanafunzi,
ambao pastors waliwasaidia hao watu
that the pastors helped
wakati maisha ya uchumi yamekuwa mabaya,
when the life of their economy was bad,
wakati ndoa imeharibika,
when their marriages was,
watoto wao hawana akili shuleni.
their children do not have much in school.
Aliwaambia hao, kwa sababu hao watu, unajua Yesu anajua biashara.
He told those people, because these people, you know Jesus, he knows business.
Akufungua watu kwa bahati mbaya,
He did not bring people out of bondages by mistake.
akuponya magonjwa kwa bahati mbaya.
He didn't heal by mistake.
Leave my English Bible, maybe I will take my English Bible here. The book of Luke. Take your Bible as you stand there. We are going to pray through this verse. Luke chapter 8 from verse 1 to 3. Take your Bible. I want to read these verses and then we are going to pray together. You know, we have for sure apostolic mandate, prophetic, priestly, evangelism, teaching. Yeah. But we need people who have potential, ability in their natural talent to push us through.
Kwa hakika tuna uwezo ama ujuzi wa kiutume, kinabii, kiuinjilisti, lakini tunahitaji watu wenye uwezo na ujuzi wa kiasili kutusukuma, vipaji vya kiasili, vipaji vya kiasili kutusukuma mbele.
Vipaji vya kiasili, natural talent. Kanisa haliendi huko hivyo.
The church
Haliendi bila watu wa natural talent.
is not going forth without people wa kipaji cha kiasili.
Luke chapter 8, read from verse 1 to 3.
Luke chapter 8 from verse 1 to 3, the Bible says, Now it came to pass afterward that he went through every city and village.
Now it came to pass afterward that he went through every city, including nation, and village. Do you know? Only budget for transport, only transport, not shelter,
Walikuwa wanapigia tu hesabu ya nauli peke yake, sio mahali pa kukaa.
to reach city,
Kufikia miji, mataifa na vijiji.
nations, and village. It doesn't take the anointing of prayer here.
Hahitaji upako wa maombi,
It doesn't take the anointing of faith here.
haichukui upako wa imani,
It takes natural talent.
inahitaji kipaji cha kiasili.
Ask Holy Spirit, the same giver of the supernatural gifts,
Muulize Roho Mtakatifu anayepeana karama za kiroho,
And the same giver of the natural talents.
Tena pia anayepeana kipaji cha kiasili
To identify your natural talent
kukusaidia kutambua kipaji chako cha kiasili kanisani, katika ufalme wa Mungu, ili usonge mbele, usukume maono ya watumishi wa Mungu wake kwa waume.
in the church, in the kingdom of God, so that you may push through the visions of the men and women of God. Are you understanding?
Unaelewa?
This budget only for transport, only in God's. There is a great anointing upon you.
Inafaa tu kuwekea
Among the great businessmen in the entire Africa,
kati ya wanabiashara wakuu Afrika yote, miaka miwili na kutoka sasa
2 years and a half from now, you shall be known in the office of America,
utajulikana katika afisi ya Marekani, afisi ya mfalme.
the office of the king. This is your prophecy God gave me to speak to you.
Huu ni unabii wako Mungu alinipa kukuzungumzia.
Your labor is not in vain.
Kazi yako si bure,
Your price is not in vain.
kazi yako si bure.
I feel fresh anointing.
Nahisi upako mpya, nahisi mafuta macho yangu.
I feel oil in my eyes. You shall see the opportunity which other daddy sees.
Utaona nafasi ambazo wengine hawaoni.
I see you are going to invent
Naona unaenda kuvumbua biashara ambayo kizazi chako hawangelivumbua awali.
business which your generation they couldn't invent before. I see the spirit of discovery,
Naona roho ya kutambua na kufumbua ujuzi juu ya maisha yako.
creativity upon your life. And the sons of Isaac, they were 200 head.
Na wana wa Isaka, kulikuwa na watu 200 walijua wakati na majira
They knew time and season and what Israel
na kile Israeli ilistahili kufanya,
they ought to do. Not spiritual,
sio kiroho,
economically,
kibiashara ama kiuchumi, kikawaida, kijumuiya, kimasomo,
socially, academically, agriculture. The same spirit of the sons of Isaac is upon you.
roho hiyo ya wana wa Isaka iko juu yako.
You are among this generation.
Wewe uko kati ya hiki kizazi, uko katika hiki kizazi,
You are among this generation. And the ministry of your father is going far.
na huduma ya babako inaenda mbali,
Is going far.
inaenda mbali, na mradi na wewe pia unaenda mbali.
And the more is going far, you are going also far. Listen to me. I have canceled premature death to you and to your wife.
Nisikize, nimeondoa kifo cha mapema kwako na mke wako.
I have canceled, say that Yeshua Amasha. I'm speaking in Hebrew through my son Titus. I have canceled spirit of death upon your life.
Ninazungumza, nimeondoa roho ya mauti juu ya maisha yako.
No death in your white cell.
Hakuna kifo katika hakuna kifo katika, hakuna kifo.
No death in your yellow cell. All red cell. You have long life to live because you are the carrier of the visions of my apostles.
Una uzima, maisha marefu kuishi, sababu wewe ni mbeba wa maoni wa mitume wangu.
Trust your father.
Muamini babako.
There is a two sons that come into your wife
Kuna wana wawili wanakuja kwa mke wako kupitia tumbo wa mke wako,
through the womb of your wife. They shall walk in the high level of the same natural talent and supernatural gift which you have.
watatembea kwa kiwango cha juu cha kipaji cha kiasili ulicho nacho,
And they shall accomplish what you failed to accomplish.
na watatimiza kila ambacho ulishindwa kutimiza.
They shall build what you failed to build.
Watajenga ambacho ulishindwa kujenga.
I see that time Apostle Victor is older.
Naona wakati huo Mtume Victor amezeeka, ana ndevu za nyeupe,
White ear. Nywele nyeusi.
the hair is white,
Even you are white.
hata za macho ni nyeupe.
But your sons, those two sons,
Lakini wanao hao wawili
wanasema we know what our daddy did for you.
wanasema tunajua kile baba yetu alikufanyia,
We don't disconnect ourselves from your grace.
hatutajiondoa kutoka kwa neema yako, neema ambayo baba yetu alishikilia, tunajiunganisha nayo.
The grace which our daddy tap, we are connecting ourselves. Listen.
Sikiza,
There are few people in the church there
kuna watu wachache kanisani leo ambao wana huo moyo, nia sawa, ule kujisukuma sawa, wana mzigo sawa na baba yao wa kiroho.
who have the same heart, the same mind, the same zeal, the same burden with their spiritual father. They alone. Listen to me. We have anointing, but we need people who plan for our budget.
Nisikize, tuna upako, lakini tunahitaji watu ambao wanatutengenezea bajeti,
Budget, not for the local destinations of the gospel,
sio kwa ajili ya safari za kawaida
International destination.
bali za kimataifa.
We need in the church,
Tunahitaji kanisani,
say the Lord of hosts. My church, you have suffered in the poverty for so long.
asema kanisa langu mmeteseka kwa umasikini kwa muda mrefu,
But this is the right time to rise, say the Lord of hosts,
lakini hii ni wakati bora kuinua, asema Bwana wa majeshi,
to identify your natural talent
kutambua kipaji chako cha kiasili na kujua nafasi yako kwa kanisa langu, kwa ufalme wangu, na kusukuma kipaji chako,
and to know your position in my church, in my kingdom, and to push through my vision, which have been planted to my servant to move.
maono ambayo yamewekwa kwa watumishi wangu kusonga.
Repeat again that verses. We are going to pray very fire prayer today.
Tutaomba maombi ya moto sana leo,
And this prayer will say, God forgive us.
na hii maombi tutasema, Mungu tusamehe, vunja mioyo yetu,
Break our hearts. Break our ambitions.
vunja matakwa yetu ama tunafuatilia,
Break our selfishness.
vunja ubinafsi wetu.
Let us focus to your visions.
Bwana, tutazamie maono yako.
You know, Jesus is coming soon.
Unajua Yesu anakuja karibuni.
The issue of these nations of Kenya is not Ruto.
Masuala ama swala la taifa hili la Kenya si Ruto, sio Gen Z, sio milima.
It's not Gen Z. It's not mountain. This is the signs of the end time.
Hizi ni ishara za nyakati za mwisho,
Not only in your country, even in our country there.
sio tu kwa taifa letu, bali pia kwa taifa letu.
There are many things happening in Tanzania right now.
Kuna mambo mengi yanatukia Tanzania hata sasa, unaelewa?
Do you understand? Not only in Tanzania, even in Uganda.
Sio tu Tanzania, hata kule Uganda.
Not Uganda.
Sio Uganda.
The Bible says this.
Maandiko yanasema hivi,
You have to start
unafaa kutazama
from the fig tree. From the fig tree.
kutoka kwa mti mtini.
Mtini. You know, Israel are fig tree.
Unajua Israeli wana mti.
What is happening in Israel
Kinachotokea Israeli ni ishara
are indications of coming back of their Messiah.
za kurejea kwa Masihi wao.
The Bible says this.
Maandiko yanasema hivi,
After Armageddon, heavy battle, heavy battle, 20 Arabic nation in the Middle East fight with the one nation,
baada ya Armageddon, vita vikuu, vita vizito katika mataifa ya Kihispania kule Middle East, wakipigana na taifa moja,
the 21 nation in the Middle East,
mataifa 21 kule Middle East, Israeli,
Israel, the entire global
taifa lote ama ulimwengu wote ukipigana na Israeli, Masihi atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe Isaka na Yakobo wataonekana wazi na washinde vita.
fight with Israel. Then Messiah will come himself, with Abraham, Isaac, and Jacob will appear physical and conquer the battle. And the Bible reads like this:
Na maandiko akasema,
and they shall look upon whom they have pierced
na watamtazama yule ambaye walimdunga
and persecute on the cross.
na kumtesa msalabani, na watalia,
And they shall lament like a parent
watalia kama wazazi wanaoomboleza
who laments to their only one begotten son.
kwa kifo cha mwanao mpendwa, kwa sababu watajua kwa hakika
Because they shall knew for sure he wasn't be an apostle like other apostles.
hakuwa mtume kama mitume wengine, alikuwa ni nabii, hakuwa mwinjilisti ama mchungaji mwalimu.
He will be a prophet, never evangelist or pastor, teacher. For sure, he was a Messiah, the Savior King, Savior God.
Kwa hakika alikuwa Masihi, mfalme mwokozi, Mungu mwokozi.
And they will cry the lament,
Na watalia kwa maombolezo
say, Amashiach, breathe your mercy upon our life.
wakisema, Mashia, achilia neema yako juu ya maisha yetu.
Jesus is coming.
Yesu anarudi, Yesu anakuja.
Jesus is coming. We are living in the end time.
Tunaishi katika nyakati za mwisho.
Ndio maana sahi selfishness
That is why ubinafsi,
umejaa. The species is plenty.
kuna utele wa binafsi,
Jealous, killing, tribalism,
wivu, mauaji, ukabila, utaifa.
nationalism. Umejaa.
It is in plenty.
Everything Yeshua Hamashiach, Jesus Christ, the Messiah,
Yeshua Amashia, Yesu Kristo Masihi, alitabiri katika kitabu cha Luka 21
he prophesied in the book of Luke 21, from verse 7 until the entire chapter.
kuanzia mstari wa 7 ukiendelea hadi mwisho wa
All these things are indications.
mambo haya yote ni ishara,
And Messiah is speaking in my heart right now.
na Masihi anazungumza moyoni mwangu sasa.
Awake from your sleeping.
Amka kutoka kwa usingizi wako, amka kutoka kwa usingizi wako, narudi, ninakuja, amka, asema Bwana wa majeshi.
Awake from your sleeping. I'm coming. I'm coming. Awake, say the Lord of hosts. Continue. He was in the City and village. Luke, preaching
Preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God.
and bring the glad tidings of the kingdom of God.
And the 12 were with him.
Continue. And the 12, the apostles, the first selections in the New Testament.
Mitume waliochaguliwa wa kwanza kwenye Agano Jipya.
Number 4,
Ya nne, baada ya mitume, baada ya manabii katika Agano la Kale, wakuhani Agano la Kale, walimu,
after prophet in the Old Testament, priest in the Old Testament, teacher, Rabbi in Hebrew, Rabbi, teacher.
Laban
And then in the New Testament, he selects apostle, the 12.
mwalimu. Alafu katika Agano Jipya anawachagua mitume mwenyewe,
And then in the book of Luke, he selects evangelist.
na katika kitabu cha Luka anawachagua wainjilisti walikuwa 70.
They were 70. Complete of number 5.
Kamilifu ama inakamilisha hesabu ya watu 5.
Full of grace.
Wamejawa neema.
When you lose revelation to the apostles,
Unapokosa ufunuo wa mitume,
you can grasp to the prophet.
unaweza shikilia manabii,
You can tap to the evangelist.
unaweza fikiria wainjilisti, unaweza pokea kwa wachungaji ama walimu.
You can listen to the pastors, even teachers. All we are equal, but different administrations.
Wote tuko sawa, lakini tunafanya kazi tofauti.
All are equal.
Yote ni sawa, tuna thamani sawa, tuna faida sawa, tuna thamani sawa, tuna faida sawa mbele za macho ya Masihi, lakini tuna utendakazi tofauti.
We have the same value. We have the same profits. We have the same value. We have the same profit before the eye of the Messiah, but different administration. But everyone should work faithfully
Lakini kila mmoja afaa kuwa tenda kazi kwa uaminifu chini ya upako wa Masihi.
under the anointing of the Messiah. Continue. Remember, 12 apostles.
Kumbuka mitume 12,
12 apostles.
mitume 12, mitume 12 wa kwanza,
The first 12 apostles. And him they are 13.
na pamoja naye ni 13, ni 13.
They are 13. And these 12, he spoke to them.
Halafu hawa 12 akawanenea,
Lay aside your natural talent.
wekeni kando vipaji vyenu vya kiasili.
The work of the natural talent
Kazi ya kipaji cha kiasili ni kukupa uwezo wa kuzalisha
to give you ability to produce economically, agricultural,
kifedha, kibiashara ama kiukulima,
business.
kwa biashara.
Peter was too bright.
Petero alikuwa mtu mwenye akili sana, sio kwamba
He's not uneducated. He's not educated.
hajasoma,
But he asked Christ Jesus,
lakini akamuuliza Kristo Yesu, nina familia kubwa,
I have a big family. You want me to lay aside nets,
unataka niweke kando neti, niweke kando mashua na samaki?
boats, and fish? These are my natural talents.
Hizi ni vipaji vyangu vya kiasili.
I educate my kids through this job.
Ninasomesha watoto wangu kupitia hii kazi.
I feed my mother-in-law. She's a widow.
Ninamlisha mama mkwe wangu
She's a widow.
ni mjane
Through this natural talent,
kupitia hii kipaji cha kiasili.
I give tithes.
Ninapeana fungu la 10 kupitia hii.
Through this, so if I lay aside my natural talent
Hivyo nikiweka kando kipaji cha kiasili
and I embrace your natural gifts,
na nikumbatie karama zako za kiasili,
nitapata nini kwa karama za roho?
what will I benefit from spiritual gifts?
You see?
Unaona?
Do you see?
Unaona?
Do you see?
Unaona?
Do you see?
Unaona?
Akamwambia, I love Mark.
And he told him, nampenda Mariko.
Anasema, you shall receive 100-fold.
Akasema
No, 99-fold.
utapokea 90%, lakini moja,
But one, even in the supernatural gift,
hata katika karama za kiroho lazima ufanye, utoe jasho kupitia kufunga, maombi, kulitafakari neno
you have to sweat through fasting, prayer, meditations. Devote yourself.
na ujitolee.
Finish.
And certain women who had been healed of evil spirits and infirmities.
And such a women, Jesus also was selected.
Yesu pia alikuwa anachagua sana.
He didn't choose only omena.
Hakuchagua tu omena, akachagua na mbuta, samaki wakubwa.
He chose Mbota, the big fish with a shell. For what? To support his ministry.
Kwa nini? Kusimama na huduma yake kifedha, kwa mambo ya kawaida, kifedha,
Materially. Materially. Financially. Economically.
kiuchumi.
We cannot move.
Hatuwezi songa.
We Men and women of God.
Sisi wake kwa wanaume wa Mungu tunahitaji wanawake kwa wanaume, watu vijana wachanga, wazee, watu wazee ambao wana uwezo, ambao wametambua kipaji chao cha kiasili na wanajua jinsi ya kuzalisha ili wasimame na maono ya Kristo.
We need men and women, young people, older, adults who have potential, who have identified their natural talent, and they know how to produce so that they support the visions of Christ. In heaven, there is no aircraft.
Mbinguni hakuna ndege,
There is no train.
hakuna train, hakuna basi, hakuna manyumba, lakini yako hapa.
There is no bus. There is no houses. But houses are here. But God gave them idea,
Mungu akawapa ufahamu,
not only to satisfy their needs,
sio tu kutosheleza mahitaji yao,
but also to satisfy the need of the church, the need of the visions of the church of God.
bali pia kutosheleza mahitaji ya kanisa, mahitaji ya maono ya kanisa la Mungu.
These women, they were very great women.
Hawa wanawake walikuwa wanawake wakuu, sio wanawake wachache.
They are not simple women. These women, they are not intercessors.
Hawa wanawake sio waombezi
They are not who used to go to the mountain of prayers or preaching.
ambao wangelienda kwa mlima kuomba ama kuhubiri. Hapana,
But they possess something.
ni watu ambao walileta kitu,
They possess something
walibeba kitu
different with the spiritual gift.
tofauti na karama za Roho.
They possess natural talent.
Walibeba kipaji cha kawaida kiasili.
Lead first woman. Eh?
Mary called Magdalene,
Mary Magdalene
out of whom
had what?
had come seven demons.
Had come with seven what?
Demons.
Demons. You know, when you found you are problem with the seven demons, know that you have eight demons.
Wakati una shida ya mapepo saba, jua kwamba una mapepo wanane.
Because the Bible says this: when you drive one evil spirit,
Sababu maandiko yanasema ukifukuza roho mmoja mwovu
and after being delivered,
na baada ya kukombolewa haujaokoka, neno la Mungu aliko ndani yako, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako,
you're not born again, the word of God is not within you, Holy Spirit is not within you, the presence of God, Father, Son is not within you,
uwepo wa Mungu Baba na Mwana hayuko ndani yako.
then the same evil spirit, the same evil spirit, the one,
Hizo roho chafu, hiyo roho chafu hiyo moja itarudi,
will come back. And when they find your life is clean,
na ikipata maisha yako ni safi, kwa maana yeye ni mchafu, anaenda kuchukua wengine saba pamoja na yeye, sasa ni wanane.
because he is unclean, he's going to take another seven. Include him, they are eight, the number of the new beginning.
Nambari ya mwanzo mpya.
And Jesus is saying that the last situation, it will be worse than the first.
Yesu anasema hali ya mwisho itakuwa mbaya sana kuliko ya kwanza, kwa maana ya awali ulikuwa tuna pepo moja, sasa una saba, pamoja na huyo mmoja sasa ni wanane.
Because the first, you had only one demon. Now you have seven. Include the one, eight. You are in trouble.
Una shida.
Even when we used to do deliverance, it takes difficult time to deliver you.
Hata sisi ambao tunafanya ukombozi, inachukua muda mgumu kukukomboa.
You understand?
Unaelewa?
But this Mary Magdalene, she's a one. Ni huyo mwanamke ambaye walikuta wale Masadusi amekuwa na kiongozi wa Masadusi amelala na mwanamume, wakasema tumekuta amelala na mwanamume, sasa tumpige na mawe kwa sheria ya Moses.
This is the same Mary Magdalene who was caught in adultery by the Sadducees, and they said that because we have caught her, we must beat her to death.
Na Yesu akasema kama hiyo sheria ya Musa mmeifuata vizuri,
And Jesus said, because you have followed well the laws of Moses,
basi naomba mmoja awe wa kwanza kupiga mawe.
I ask that one of you be the first to throw the stone.
Akasema huyu ni mwanamke mkubwa,
And she said, this is a great woman.
akulepiwa.
She was not raped.
Waliagree na huyo mwanamume.
They agreed with the woman.
Sasa huyo mwanamume ambaye amelala na huyo mwanamke yuko wapi?
Therefore, where is the man who slept with the woman?
Maana hao wote wawili wanatakiwa kupigwa na mawe.
Because both of them should be stoned.
Wakagundua wamevunja sheria.
They realized that they have broken the law.
Sheria ni msumeno.
The law is a sword.
Walikimbia.
They ran away.
Na Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, lakini usifanye dhambi tena.
And Jesus told her, even me, I shall not condemn you, but do not sin again.
Huyu Magdala, Mariam, the Magdalene is a nickname.
This Mary Magdalene. Magdalena ni jina aliyopewa.
Magdala is a nickname.
Magdala ni jina la majazi.
Mary, original name from her parents.
Jina Mary ni jina la asili kutoka kwa wazazi.
But Magdala, then after being delivered, she was a businesswoman who sell very expensive perfume.
Lakini Magdala baada ya kukombolewa alikuwa mwanamke wa biashara aliyekuwa anauza manukato yenye bei.
She went to the camp of the King Israel army.
Akaenda katika kambi ya majeshi ya Israeli, akaendelea kuifanya biashara yake
She continued to do her business and also commit immorality.
Na pia akifanya uovu.
Then she was possessed.
Alafu
But the same lady, she used the expensive oil with her own hair to anoint Jesus
lakini huyu mwanamke akatumia mafuta ya bei kwa nywele yake mwenyewe kumpaka Yesu mafuta
for her second deliverance.
kwa ukombozi wake wa pili.
She was very rich.
Alikuwa ni tajiri kweli.
Nimekuta pale Java perfume.
I've gone there to the Java kwa ajili ya manukato.
Nimeulizia Eros Versace, it's my perfume I love.
Nikaulizia Eros Versace ni manukato napenda.
Inauzwa 13,000 Kenya money.
It is sold at 13,000 shilingi za Kenya.
999 900.
999.
Almost 14.
Karibia 14,000.
Expensive.
Ni gari.
I love Versace.
Napenda Versace.
But this lady alikuwa na mafuta expensive zaidi ya Versace.
Lakini huyu mwanamke alikuwa na mafuta ya bei kuliko Versace.
Ilikuwa kama 300,000 wanavyodai those days.
Almost equivalent to 300,000 pesa za Kenya.
Kenya money. Tanzania 3 million.
Kwa pesa ya Tanzania ni milioni 3.
A lot of money.
Ni pesa nyingi.
Continue.
And Joanna, the wife of Chuza,
And Joanna, life of what? Chuza, it was a,
Herod steward.
that translation is Herod lawyer. You see, wewe kama unakuwa lawyer kwa emperor, not only Middle East, the entire globe of those days. Unadhani salary yako ni shilingi ngapi?
Ulimwengu wote siku hizo, mshahara wako nadhani ni pesa ngapi?
Hiyo tithe ya huyo mwanamke tu ya mume wake inatosha kujenga mtumishi, kujenga makanisa mengi.
Fungu la kumi tu lake peke yake inatosha mambo mengi.
Only tithe of that woman.
Fungu la kumi tu.
Speak English. Fungu la kumi tu ya huyo mwanamke.
The tithe of that woman.
Huyu mwanamke alikuwa mgonjwa na magonjwa ambayo specialist walishindwa kuponya.
This woman was sick with diseases that specialists could not treat.
Na Yesu naye akamponya.
And Jesus healed her.
Mume wake ni lawyer anayesimamia mali
The husband is a lawyer who is over properties
za Emperor Herod.
of the entire empire.
Unadhani fungu la kumi tu
Do you think the tithe only, is it a small thing?
ni kitu ndogo? Pastor ana change hapa mazingira, ananunua nyumba zote hapa.
The pastor changes the entire environment and buys it.
Anaendesha V8
He drives a V8
oh Vogue like a Luo Range Rover.
au Vogue kama Wajaluo, Range Rover.
Each na donge. You see that?
Naona hiyo.
You see that?
Naona hiyo.
Hiyo thanksgiving offering ya kwake sio ndogo. That this woman aliponywa na Yesu.
Sadaka yake ya shukrani sio ndogo kwamba aliponywa na Yesu.
But her ministration, working with the spiritual gift, but she used her natural talent to invest in the missions of the Messiah Yeshua Jesus and his 12 disciples for their trip, shelter, hotel, food, transport, clothes, shoe, hair, perfume, oil.
Lakini huduma yake pamoja na karama za roho, lakini akatumia karama ya kiasili kuwekeza katika utendakazi na mission ya Masihi Yeshua Yesu na wanafunzi wake 12 kwa ajili ya usafiri wao, kwa ajili ya makazi, hoteli, chakula, usafiri, mavazi, viatu, nywele, manukato, mafuta.
Finish. I don't want to explain. Tomorrow we shall. Today we want to break the ground. Tomorrow I shall be on time. 1 hour teaching and prayer and prophecy. But today I want to break the ground.
Leo tunataka tuvunje udongo, lakini kesho tutachukua muda ambao unastahili, saa moja kufundisha, kutabiri na kuhubiri.
Unajua huwezi vunja udongo kwa siku moja.
You cannot break the ground in one day.
Na hata kama ni siku moja, lazima iwe ni maximum 12 hours.
And even if it's a day, it must be kwa muda wa at least saa 12.
Utoe magogo ya miti, ile visiki vya miti ambayo imemea katika udongo.
Uondoe so that you can remove the stumps of the trees, remove the stones, remove the soil, uvunjevunje udongo
Utoe mawe, utoe michanga, ubreak ground, and then ufanye uwe laini, smooth.
so that you smoothen.
You see that? And after that, tomorrow we are going to plant.
Unaiona hiyo? Baada ya hapo, kesho tutapanda.
But ndio maana unaona nimechukua time kidogo, lakini kuna mambo mengi unapokea.
That's why I've taken much time. But there are a lot of things you are receiving.
Hata wewe ambao umechelewa.
Even you who has come late, you know, most of the times,
Unajua mara nyingi tumechukua tabia ya wazungu.
we have taken the time of the whites.
Tunapenda kukaa muda mfupi kwa Mungu
We love staying for a short period with God
na kusikia maneno machache kwa Mungu,
and listening to few things from God
alafu tuende tukafanye miujiza mikubwa.
so that we may go and do great miracles.
Hiyo haiwezekani.
That is impossible.
Musa alikaa katika mlima
Moses was in the mountain
40 days.
Siku 40 mchana na usiku.
Day and night. Ali anywi.
He is not eating or drinking.
Hakuwa anaomba, alikuwa anasikia.
He was not praying. He was just listening.
Vitabu vitano.
The books, 5 books.
For 40 days alipewa revelation ya kuandika Genesis,
Kwa siku 40 he was given ufunuo to write Genesis, Exodus,
Exodus, Leviticus,
Leviticus, mambo ya Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Number and Deuteronomy. That 40 days he was sitting and listen only.
Hizo siku 40 alikuwa ameketi na akisikiza peke yake, hakuna neno la ombi, ni kumsikiza tu Baba.
No word of prayer. Just listen to the Father. Because first start the word.
Kwa maana kwanza anasikiza neno, na baada ya neno basi maombi.
And after word, then prayer. Finish. Part 3.
And Susanna and many others who provided for him from their substance.
And many other who provide for him, not with their prayer,
Na wengine wengi waliotosheleza mahitaji yake, sio kwa maombi, sio kwa kufunga ama kwa neno la kutiwa moyo, bali kwa mali yao,
not with their fasting or word of encouragement, but with their substance. The things which they produce through their natural talents.
mambo ambayo wamezalisha kupitia vipaji vya kiasili.
Tusimame.
Let's rise.
Father, we give you praise, we give you honor, we exalt your holy name. Just speak with your Father. He's here right now.
Zungumza tu na babako, yuko hapa leo, yuko hapa sasa, yuko hapa sasa.
He's here right now. He's here right now. Pastor Murunga, there's a great transformation.
Mchungaji Murunga, kuna mageuzi makuu,
Because you have planted seed in this county and in many counties of Kenya, even outside of East Africa, even outside of Africa, there is a revival.
kwa maana umepanda mbegu kwenye na kwa kaunti nyingi hapa Kenya, hata nje ya Afrika Mashariki, hata nje ya Afrika kuna uvuvio.
I see big building in this city.
Naona majengo makuu kwenye jiji hili,
The capacity of the 25 one service.
uwezo wa 25,000.
One service capacity, seat capacity, seat capacity.
Ibada moja, ibada moja, ibada moja, uwezo wa kukalia.
I see 7 years to come.
Naona miaka 7 ya kuja, naona miaka 7 toka sasa, uvuvio mkuu, uvuvio mkuu.
I see 7 years to come. Great revival. Great revival. Don't give up.
Usife moyo.
Those who promise to buy houses in this area,
Walioahidi kununua majumba katika hili eneo
they are coming back to support those visions.
wanarudi kusimama hayo maono, hii ama haya maono, wanakuja, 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 wanakuja.
This vision, they are coming. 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 Keep on supporting your fellow apostles.
Endelea kusimama na mitume wenzako,
Keep organize conference for your fellow apostles.
endelea kuandaa mikutano kwa ajili ya mitume wenzako, sio tu kwa nchi yako,
Not only in your land, but those who come outside
bali pia wa nje ya nchi yako.
of your land. The grace is great.
Neema ni kuu, neema hiyo ni kuu, neema ni kuu.
The grace is great. The grace is great. From today till December,
Kuanzia sasa hadi Desemba
I see you are going to extend this house.
naona utapanua hii nyumba.
There is an instruction which God released today.
Kuna agizo Mungu anatoa leo.
As I continue to speak here, teaching,
Napoendelea kufundisha hapa na kunena,
and also I saw in the spiritual realm,
na tena niliona kwa upeo wa Roho
God was continue to open your mind
Mungu alikuwa anaendelea kufungua mawazo yako
and show you potential
na anakuonyesha uwezo
in the heart of your spiritual daughter and spiritual sons.
katika mioyo ya wanawako wa kiroho, na utawaandaa
And you shall prepare them to identify their natural gift,
kutambua vipaji vyao vya kiasili, karama zao za kiasili.
their natural talents, though they may be a pillar,
Ijapokuwa utakuwa nguzo,
they may be a foundation and wall of your visions.
unaweza kuwa msingi na ukuta wa maono yako.
Yes, this is not mine.
Ndiyo, hii simu yangu,
This message I belong to your Father.
ujumbe huu ni wa babako.
Yes, there's a time when people, they thought maybe you are sleeping, but in the spiritual realm, I was talking with you.
Kuna wakati watu walidhani unalala, lakini kwenye upeo wa roho nilikuwa nazungumza nawe.
Everything which I've delivered to you as instruction, put them into written documents.
Chochote ambacho nimekupa kama maagizo, yaandike chini, yafanye wazi na ufanye kazi, na ufanyie kazi hayo maagizo kwa asili.
Make them open and work and practice them physically.
Na jinsi ya kuwa wanabiashara wazuri wa kiuchuzi, kilimo,
Agriculture, kilimo, uvuvi,
fishing,
ujenzi wa majumba.
building of houses.
Mungu anapatia instruction.
God is giving instruction.
Raise up your hand.
Inua mikono yako.
Hallelujah. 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 Paul, keep. Hallelujah. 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 I pray for you so that you may touch prophetic piano. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Waimbaji wameondoka. Back up. Hallelujah. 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 Raise up your hand.
Inua mikono.
I think tomorrow I will pray for you, keyboardist.
Kesho nitakuombea mpiga kinanda.
You know, I'm a musician.
Mimi ni mwanamuziki.
Ni mwandishi wa nyimbo. And I love when you play the piano.
I'm a writer of songs. Napenda unapopiga kinanda.
Unipigie chord ambazo zitaachilia prophetic anointing.
Cheze ambazo zitaachilia upako wa kinabii.
Yeah, this is my life.
Haya ni maisha yangu.
This is my duty.
Ni kazi yangu.
This is my mandate.
Hii ndio jukumu yangu.
Just pray prophetically. Don't pray just a normal the way you used to pray in the church.
Omba tu kinabii, usiombe tu maombi ya kawaida kanisani.
When you play the piano,
Unapocheza kinanda,
just ask the Holy Spirit to touch your finger,
uliza tu Roho Mtakatifu aguse vidole vyako, aguse vidole vyako, akupe ufahamu.
to touch your cheek, to give you idea, to pray prophetical songs.
Ucheze nyimbo za kinabii.
Hallelujah. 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 Redo kojemenda rado segete ramizo korada zekejebi romiko teradaka redesa rodesa. Raise your voice, raise your voice.
Inua sauti yako, inua sauti yako.
Ramiko zete rado sekata rado zemeka radosika redoza ramokata. Asking God to raise up, oh, to raise up the people who possess, the people who possess that talent in your ministry.
Muulize Mungu ainue watu walio na kipaji cha kiasili kwa huduma yako, kwa huduma yako,
Yanda in your ministry. Yanda rabasika. Radosika loriasende. Radosika loriasende. Who shall be supported?
ambao watakuinua na kusaidia.
Yerebeka radosekete. Radokorodo karadase. Radosekete radaka. Ramoko zepete. Jedekaradase. Ramose dekaradasi. Tulia kidogo. Kesho kuna mtu nitamuomba kama kikubali kuja kumsaidia nitafurahi. Mimi napenda sana kwenda na code. Haleluya.
It's my spirit inakuwa hivyo. Hallelujah.
Ni roho yangu.
Hata Elia akasema Elisha, mkitaka nitabiri mwite mpiga kinanda. Hallelujah. Msipige kinanda tu kwa sababu ya show. This is ina work together na anointing hapa madhabahuni. Msipige kwa mazoea. Mungu awabadilishe. Na nyimbo msizoee kuimba local. Tubadilike watu wa Mungu. Mimi ni Mtanzania naimba haleluya Kizungu. Na mnasema sasa hatujui Kizungu. Naimba kodi za Kizungu. Alafu nyinyi mnaimba kodi za Kijaluo na Kiluya na Kikamba. You see? Nashangaa, how come? Ni mtizi. Ni mtu wa Kiswahili, sijui Kizungu. Na sijui kodi za Kizungu. Lakini how come? Sababu tunafanya mazoea. This is international church. Hii sio local church.
Hili ni kanisa la kimataifa.
Na mwache kuimba kirokoroko. Na hiyo mazoezi yenu yasiwe tu once. Na muwe mnafunga na kuomba. Na muache michanganyo. Najua hata nyinyi wapiga keyboard baadhi yenu mna shida kwenye mind. Najua keyboard zile heavenly key when angel pray chords, mind lazima iwe clean. Mind lazima iwe transformed. Sometimes una vitu vimekaa kwenye mind. Pray today, tonight, tomorrow hapa mkicheza na chapa power. See, really, that is my grace. Na chapa power, ataniwa kijana ajui keyboard ata pray chords hapo na mtashangaa. We need the anointing to flow.
Tunahitaji upako.
This is international conference.
Hii ni ya
Tunachukua vitu live kwenye YouTube alafu tunafanya local. Back up local. No. Paul, he said everything must be done in order and decently.
Paulo anasema mambo yote yafanyike kwa utaratibu na kwa uzuri.
Uzuri. 1 Corinthians 14:40.
Wakorintho wa kwanza
Even when you sing, think in order.
hata fuatilia
Follow the chord. Follow the reeds. Follow the feelings, harmonies. Worship. Listen.
abudu.
Pray. My brother, tomorrow mje na moto. Mkija hivyo nawapiga power. Nitamwomba kijana wangu yuko hapa Kisumu anapiga piano sana. Nitamwomba anipige piano. Nitamwomba hata nimwambie please, najua ni pastor na mama ni bishop, lakini I beg these 2 days ninaomba unipigie piano kwa bishop, kwa apostle. Amen. But cut off the video. Tumemaliza ibada yetu. Nirudishe mic leo. Mmenikata flow. Mmekata flow, siwezi kuendelea.